Mioyo ya watoto wako usiku wa leo. Soma baki ebarabababandosoi regerebabababanakai shaparababababai. Baba, isiwe miemko, isiwe misisimko. Natamani Baba, kupitia ibada hii badiliko kubwa litokee, litokee hapa ndani, lakini litokee kwa watoto wako wanaotufuatilia kwa njia ya YouTube popote walipo. Shakarababaraba, wengine wapo Kenya, wengine wapo nje ya mkoa wa Dar es Salaam, wengine wapo kwenye vyumba vyao, wengine wapo kwenye sebule zao. Roho wa Baba, Roho wa Bwana waguse, Roho wa Bwana watembelee. Rakarabababa, unaweza ukafungua kinywa chako kwenye kongamano hili kubwa la utembeleo wa Roho Mtakatifu. Shapana Baba, amwambie Baba, niko tayari, niko tayari kujengwa, niko tayari kuhudumiwa, niko tayari kujazwa. Satolobobo ipara baba. Ndiyo Yesu, ndiyo Yesu, ndiyo Yesu. Mimi ninaahidi Yesu, hata kabla sijashuka kwenye hii madhabahu, ya kwamba sitagusa hata punje ya utukufu wako. Unamjua punda wako Peter Mahenge hajawahi kuwa na nguvu bila wewe. Unamfahamu Peter Mahenge alivyo wa kawaida sana bila mkono wako. Unamjua Peter Mahenge hana uwezo hata wa kuunganisha maneno pasipo msaada wako. Unamjua Peter Mahenge ana aibu kubwa bila mkono wako. Usiku wa leo tembea mwenyewe Baba. Saba na bahi e para baba bahai kara baba bahai. Hebu nisaidie kuiweka mikono hiyo kwenye kifua chako ukiwa umefumba macho. Natamani usiangalie kushoto kuna nani, usiangalie kulia kuna nani, lakini muangalie aliye mbele yako. Yesu yuko mbele yako. Yesu amesimama mbele yako. Usiangalie wa nyuma, usiangalie kushoto, usiangalie kulia, angalia aliye mbele yako. Yesu wa msalaba. Shakana marama, unapendwa kuliko kawaida. Raparabababahai. Mungu anaanza kumtengeneza mwanadamu kwa mfano wa sura yake mwenyewe, anampa neema mwanadamu. Kitabu cha Mwanzo sura ya kwanza, anamuumba mwanadamu, na baada ya kumtengeneza mwanadamu, Mungu anampa neema mwanadamu ya kumiliki na kutawala. Kitabu cha Mwanzo sura ya kwanza. Lakini kitabu cha Mwanzo sura ya pili, huyu mwanadamu aliyetengenezwa kwenye sura ya kwanza anaanza kuya-exercise kwa vitendo yale aliyoambiwa ayafanye kwenye kitabu kile cha sura ya kwanza. Sapana baba baraba. Lakini huyu mwanadamu aliyeishi kwenye neema kubwa, aliyeishi kwenye upendo mkubwa, kitabu cha Mwanzo sura ya tatu, anapoteza utukufu. Dhambi inaingia, inamtenga mwanadamu aliyeumbwa na kutengenezwa kwa mfano wa sura ya Mungu aliye hai. Mwanadamu aliyepewa neema ya kutawala ardhi, ya kutawala wanyama, ya kutawala ndege, ya kutawala vitu vyote. Raparababa, dhambi inamtenga mbali mwanadamu. Shapalababa, kitabu cha Mwanzo ile sura ya 4, madhara ya dhambi ya sura ya 3 yanaanza kuonekana. Roparababa, anampenda Baba Mungu anayempenda mtu wake kwa viwango visivyokuwa vya kawaida. Baada ya mwanadamu kutoka kwenye wingu la utukufu wa Mungu aliye hai, kitabu cha Mwanzo ile sura ya 5, Baba anaanza kazi ya kumtafuta tena huyu mwanadamu aliyekumbana na aliyeingia naye agano lililokuu na bora kuliko maagano yote. Na hapa Mungu anafanya kazi kubwa ili ampate tena. Ya palapo ikamwagwa damu ya njiwa Impate mwanadamu, lakini damu ya njiwa haikuweza kukupata. Ikamwaga damu ya mbuzi, ikamwagwa damu ya kondoo, ya palaboka, damu ya ng'ombe haikuweza kumpata mwanadamu. Ye karabababaka. Lakini huyu baba hajaacha kumtafuta mwanadamu, akawatuma manabii wampate mwanadamu. Manabii walishindwa, akawatuma makuhani wampate wanadamu, makuhani wakashindwa, akawatuma wafalme wampate mwanadamu aliyepotea, nao wakashindwa. Akawatuma waamuzi wampate mwanadamu aliyepotea, nao wakashindwa. Anampenda Baba, maana ajenda yake kwa mwanadamu ni kubwa sana. Kitabu cha Injili ya Yohana sura ya 3 mstari wa 16 ya pala baba baba, baada ya njia nyingine zote kushindikana, yapo huyo Mungu aliyemtengeneza mwanadamu, zamu hii anatumia gia kubwa, anauliza mbinguni, nani ni mtume duniani akamuokoe yule binti wa Mwananyamala, akamuokoe yule kijana wa Makongo? Zamu hii Yesu wa msalaba yopanabakiki yabahalabahash ipalabahai. Yesu katikati ya jeshi kubwa la maserafi, la makerubi, la wazee 24, anamwambia Baba, mimi niko tayari kuiacha heshima, mimi niko tayari kuacha utukufu, mimi niko tayari kuacha usultani, mimi niko tayari kuiacha enzi. Acha niende kwa ajili ya yule kijana anayeteswa na ukahaba, kwa ajili ya yule binti anayeteswa na ushirikina. Yesu akaja yapala bababakala yapala ili ampate mwanadamu. Na ili Yesu ampate mwanadamu, alimpata kwa dhabihu kubwa. Yesu anakubali kuimwaga damu yake kimkakati, akaimwaga damu yake kimkakati. Na kama ulikuwa hujui, Yesu aliitoa damu yake maeneo 7 tofauti. Aliimwaga mara 7. Anaimwaga kwa mara ya kwanza wakati anatairiwa, damu ikamwagika, na ile ilikuwa ni damu inayobeba ishara ya kuwakomboa watu na mila zao na desturi zao. Yesu hakutaka mila ziwe kikwazo cha watu kuokolewa, lakini huyu Yesu wa msalaba anaimwaga damu kwa mara ya pili. Zamu hii anaimwaga akiwa kwenye bustani ya Getsemani. Yesu akiwa pale akalia, akatoa majasho ya damu. Ile damu ikaanguka kwenye ardhi, na ilikuwa ni damu iliyobeba ishara ya kuikomboa ardhi iliyokuwa imeharibika kwa dhambi ya Adamu wa kwanza. Na ndiyo maana baada ya Yesu hatuna tena fundisho la kuikomboa ardhi, maana damu yake ilimwagika ikakomboa ardhi. Yesu wa msalaba anaimwaga damu yake kwa mara ya tatu. Zamu hii ni pale Goligota. Akiwa Goligota, ndiposa Biblia inaniambia kwa kupigwa kwake wewe umepona. Pale wakampiga mijeledi, damu ikatoka. Urabahash karabahalabah, damu ikatoka akiwa Goligota, na ile damu ikamwagika mara mbili. Kuna damu ilimwagika nje, lakini kuna damu ilivia ndani kwa ndani. Wakati wanampiga, kuna damu ikawa inatoka ndani kwa ndani. Ile damu iliyovia nje, iliyomwagika nje, ilikuwa inatimiza lile andiko, kwa kupigwa kwake sisi tumepona. Yesu pale alibeba laana, akabeba mikosi, akabeba magonjwa, lakini ile damu akiwa Goligota iliyomwagika ndani ilikuwa ni damu inayobeba ishara ya kuwakomboa watu na maumivu yao, ya kuwakomboa watu na huzuni zao, ya kuwakomboa watu na machungu yao. Damu ya Yesu inamwagika kwa mara ya nne. Zamu hii wanampiga Yesu misumari kwenye mikono yake ili litimie lile andiko ya kwamba atabariki kazi za mikono yenu. Maana dhambi iliharibu ufanisi wa kazi, dhambi iliharibu weledi wa kazi. Yesu anaitoa damu ili watoto wake watakaompokea wawe na roho ya ubora. Saba karabo iparabakai. Damu ya Yesu inamwagika kwa mara ya tano. Zamu hii wanampiga misumari kwenye miguu yake, damu ikatoka kwenye ile miguu, na ni damu iliyobeba ishara ya kumrudishia mwanadamu nguvu ya kumiliki na kutawala. Yesu anatimiza ile maneno Mungu anaongea na Yoshua baada ya Musa kumaliza kazi yake, kwamba mahali popote mtakapopakanyaga hapo nimewapa yapalapo. Maana dhambi ilipoteza nguvu ya kumiliki na kutawala. Shapakai, damu ya Yesu inamwagika kwa mara ya sita. Zamu hii wanamchoma mkuki ubavu wa kushoto, mkuki. Yesu akachomwa, damu ikatoka kwenye ubavu wake wa kushoto, na hii ni damu inatimiza lile andiko kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 2 mstari wa 38 hadi wa 39. Petro anahubiri anasema, kipawa hiki cha wokovu ni kwa ajili yenu na hao watakaoamini baadaye, yani sisi na wengine watakaoendelea kuamini, maana wote mnajua uzao wa pili baada ya uzao wa kwanza, yani Adamu, ulitoka kwenye ubavu wa kushoto. Wakati ile damu inatoka, Yesu alikuwa anatabiri kuzaliwa kwa maelfu ya watu watakaookolewa. Saba parabakiki, damu ya Yesu inamwagika kwa mara ya saba. Zamu hii wanamvisha taji la miiba, ripa na bakana moi raparabakai, ile miiba ikachoma mishipa, damu ikamwagika, na ni damu inayotimiza lile andiko ya kwamba ninyi mnazo akili kuzidi hata wakufunzi wenu, ninyi ni vichwa wala sio mikia. Dhambi iliharibu akili ya mwanadamu, dhambi ilipoteza akili ya mwanadamu, lakini Yesu anamwaga damu yake toka kichwani ili kuukomboa ufahamu wa mwanadamu. Yoparabakai. Na huyu ndiye tuliyemjia usiku wa leo, huyu ndiye tumemfuata usiku wa leo. Karamakana mokoi. Nataka nikupe dakika mbili za kuingia ndani sana. Hebu mshukuru huyu Yesu kwa neema ya kipawa cha wokovu, kwa hicho kipawa cha wokovu. Usimshukuru kwa jambo jingine lolote. Kwa hizi dakika mbili nataka umshukuru kwa kipawa cha wokovu. Ingia ndani, sauti yako isikike, sauti yako isikike, sauti isikike, sauti za waombaji, sauti za shukrani zisikike. Raka na makaki. Mshukuru kwa dhabihu ya wokovu tu, ya wokovu tu, ya wokovu tu, ya wokovu tu. Sijui wewe, lakini mimi bila kipawa hiki cha wokovu leo ningebaki kwenye ushirikina wa mpira, bado ningebaki duniani, ningebaki huko kuanga, lakini Yesu amenitoa, Yesu amenitoa. Huyu mliyemfuata usiku wa leo, huyu tuliyemjia usiku wa leo, rakana baba baba, ametusamehe bila kujali historia zetu, katusamehe bila kujali tumetoka wapi, katupenda bila kujali nini tulifanya jana, yeye katupenda hivyo hivyo. Karabosoi raparabababahai. Haleluya Yesu, haleluya Yesu, haleluya Yesu. Unaishi Bwana, unaishi Bwana Yesu, unaishi. Kizazi hiki kikupende, kipe neema, tupe neema ya kukupenda, tupe neema ya kuujali wokovu mkuu, tupe neema ya kuthamini kazi ya msalaba, tupe neema, tupe neema. Ipe neema Tanzania, ipe neema CAC. Wasichezee wokovu, wasichezee wokovu. Umeugharamia sana Yesu, Umeugharamia sana Yesu. Wasichukulie kawaida, wasione kawaida, wasione kawaida, wasione kawaida. Wasaidie vijana wa Kinondoni, wasaidie vijana wa Dar es Salaam, wasaidie vijana wa Tanzania, wasichukulie kawaida hii neema ya wokovu, hiki kipawa cha wokovu. Karamosoika ikanana kologotai shatalababababakolotai sheterebobobotatalabahi. Ndiyo Bwana na kutukuza, ndiyo Bwana na kuinua. Wewe ni mwema Baba. Sitaki kupoteza muda kwenye kizazi changu. Muda wangu ni mdogo duniani, muda wangu ni mdogo Yesu. Nimetamani niitumie kila dakika vizuri. Shakaradadadakadadakai rakana babababakana moi. Kuna watu niliamini wana muda mrefu duniani, lakini wakati naamini hivyo waliondoka, waliondoka, waliondoka na ikawa nje ya matarajio yangu. Toka pale nikajifunza kwamba mwanadamu ana muda mfupi sana duniani, na once unapewa muda utumie vizuri, utumie vizuri. Shakana baba baraba. Roho Mtakatifu, usiku uwe wa alama, uwe wa alama. Uache alama kwa binti aliyekuja, uache alama kwa kijana wa kiume aliyekuja. Usiwe usiku wa miemko, uwe usiku wa badiliko, uwe usiku wa mapinduzi, uwe usiku wa kuzaliwa na kuinuka. Watu ambao watasimama na wewe, watakupenda bila kujali mazingira, watajitoa. Watu walio tayari hata kunyongwa, watu walio tayari hata kuchinjwa, watu walio tayari hata kuchunwa ngozi kwa ajili ya msalaba, watu walio tayari kuchoma moto, watu walio tayari kuachwa na wazazi, kuachwa na familia kwa ajili ya msalaba, watu ambao wametangaza hadharani ya kwamba msalaba mbele, dunia nyuma. Yokolo baba baba, vijana ambao ipalabo wamesema potelea kote, tuchekwe, tuonekane washamba, tuonekane tumepitwa na wakati, tutang'ang'ania msalaba, tutang'ang'ania msalaba. Raba tarabahi irabakoi shabarabahanokoi. Wewe ni mwema Baba. Rakana baba bahai. Upo Roho Mtakatifu, upo Roho Mtakatifu, katika jina la Yesu. Usiku ni wa kwako, usiku ni wa kwako, usiku ni wa kwako, usiku ni wa kwako. Yesu usiniache usiku huu. Yesu usiniache usiku huu. Yesu usiniache usiku huu. Yesu usiniache usiku huu. Nimetoka mbali, nimekuja huku. Yesu usiniache usiku huu. Yesu usiniache usiku huu. Yesu usiniache usiku huu. Yesu nihudumie usiku huu. Yesu nihudumie. Rakaramasoi, rakaramasoi, rakarabababasoi, sheterebabababasoi, karamasakaramahai. Hebu nyosha mikono yako juu kwa Bwana. Nyosha mikono yako juu kwa Bwana. Roho Mtakatifu anatengeneza mazingira ya wewe kuhudumiwa. Karamohoi. Kwenye huduma yangu nimeikataa miemko. Mwambia Yesu, sitaki miemko, sitaki misisimko, nalitaka badiliko, na utaka mguso. Orosotai nokori. Baba, asante kwa kuja, asante kwa kuturidhia, asante kwa kutukubali, asante kwa kutupokea. Yesu, asante kwa kunitumia leo, utanitumia zaidi ya jana. Yesu, huu ni mwezi wangu wa pili na nusu mfululizo nikiwa madhabahuni. Yesu, iwe mara mbili ya jana, iwe mara mbili ya mwezi uliopita, Iwe mara mbili ya mwezi wa kwanza. Karamokai. Iwe mara mbili ya maeneo mengine niliyopita. Korobosotaka. Yetolokotokataka. Utukufu ni wako Bwana. Pokea utukufu Bwana. Pokea heshima Bwana. Vijana wa Kinondoni, kwa unyenyekevu mkubwa Yesu, tunakupigia makofi ya ibada, makofi ya shukrani, makofi ya shukrani. Muongezee Bwana makofi mazuri. Haleluya, haleluya. Ndiyo Yesu, haleluya. Unaweza ukakaa kwenye uwepo huo wa Bwana. Na niwashukuru watu wa praise team. Baadaye mtarudi tena kutusaidia hapa kwa sababu ni usiku, ni usiku wetu wa kuhudumiwa na Bwana na kuguswa na Bwana. Watu wa Mungu, Bwana Yesu asifiwe. Sijui wewe, lakini mimi namuona Mungu hapa. Namuona Mungu hapa. Na nilitamani tuendelee hapo, lakini nimesikia ndani niseme walau hata vitu viwili vitatu, alafu baadaye vitusaidie kuingia kwenye maombi usiku wa leo. Lakini nichukue nafasi hii kushukuru uongozi, mkurugenzi pamoja na kamati yako. Mungu awabariki kwa kunialika hapa pamoja na majukumu mengi, lakini nilimwambia makamu mkurugenzi kwamba nitajitahidi kuja, na Yesu amenisaidia nimekuja. Ni washukuru viongozi wote wa matawi ya kanisa la Mahali Pamoja kwa kuwaleta watu wenu kwenye umkesha, na niwashukuru wachungaji wenu, na mtakaporudi basi kwa niaba ya kamati ya uongozi wetu wa section CS mwambie kwamba tunashukuru sana kwa kuwakubalia kuja kwenye umkesha. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Na niwashukuru kwa utulivu wenu. Nililipenda lile tangazo la makamu mkurugenzi. Wanapenda kwenye mikesha kama hivi tukija, basi muda mwingi tuwepo ndani, tufanye kile kilichotuleta, si ndio jamani? Kwa tatamani mwanzo wa mkesha mpaka tunamaliza wote tuwepo hapa ndani, ili Yesu atuhudumie na tutoke tukiwa watu wengine. Amina, watu wa Bwana. Labda niseme mapema, mtakaponiona nimechomoka kule mwishoni ni vile kwa sababu na majukumu. Saa 12 nina ibada pale kanisani, na saa 3 nitakuwa na ibada nyingine pale Ilala TAG. Nikimaliza hapa saa 12 na ibada kanisani, alafu saa 3 nina ibada pale Ilala TAG kwa mzee Titus Mkama. Kwa mkiniona nimetoka, ndatoka kwa sababu ya hayo majukumu. Sema amina, watu wa Bwana. Na sasa kwa wale wasionifahamu, mimi naitwa Mchungaji Peter Mahenge, nimeokoka na mpenda Yesu na ninamtumikia Yesu pale Tabata Chang'ombe, kanisa la TAG Amani Christian Center kwa Bishop Dr. Lawrence Kameta. Ndio sehemu ambayo ninatumika, niko pale. Amina, watu wa Bwana. Sasa usiku wa leo mniruhusu niseme hiki kitu kwa hizi dakika. Kama unaandika andika. Na nilichokifanya, huyu Roho Mtakatifu nimemweka huku ndani. Huku ndani tutakapokuwa tunahitimisha tutahitimisha naye, lakini nimeona nijengee hoja mbali kidogo. Nijengee hoja mbali kidogo. Kama unaandika andika maombi yenye maana. Yenye maana. Maombi yenye maana. Na hiki kitu hata kama haukuja na notebook, kama una simu, kwa niaba ya mkurugenzi na kuruhusu andikia hata kwenye simu, itakusaidia sana. Kwa ridhaa ya mkurugenzi wetu na kuruhusu andika kwenye simu, itakusaidia. Maombi yenye maana. Maandiko yetu yanatoka kwenye kitabu cha Injili ya Luka sura ile ya kwanza na mstari wa 35. Injili ya Luka sura ya kwanza mstari wa 35. Lakini kitabu cha Waibrania sura ya 5 na mstari wa 7, Waibrania 5:7. Na andiko la mwisho hapo Natoka kwenye kitabu cha Injili ya Luka sura ile ya 18 mstari wa kwanza hadi wa 7. Luka 18 mstari wa kwanza hadi wa 7. Kwa faida ya ambaye hajaandika maandiko, Luka 1:35, Waibrania 5:7 na Injili ya Luka sura ya 18 mstari wa kwanza hadi wa 7. Kama umeandika komando wa Yesu, nitie moyo kwa kusema amina kubwa kwa Bwana. Naomba mkurugenzi, hii Biblia yangu hii imejifunga sana hapa itanisumbua. Naomba hiyo ya kwako naona inafunguka haraka haraka hiyo ya kwako. Nimebeba Biblia ambayo sijaizoea. Safi kabisa. Naomba tuanze na Marko sura ya kwanza na ule mstari wa 35. Marko sura ya kwanza na mstari wa 35. Maombi yenye maana. Hebu mgeukie huyo komando, mwambie tunajifunza kwa habari ya maombi yenye maana. Mwambie tu, mwambie tu, mwambie tu, mwambie tu. Sawa. Hata alfajiri na mapema sana akaondoka, akatoka, akaenda zake mahali pasipokuwa na watu, akaomba huko. Huyu ni Yesu. Lakini tuende kitabu cha Luka, tuunganishe hiyo Luka 18. Tusogee hapo wanajeshi. Tusogee hapo wanajeshi. Luka 18 mstari wa kwanza hadi wa 7. Maneno ya Mungu yanasema, akawaambia mfano sawa ya kwamba imewapasa kumwomba Mungu siku zote, ndio, wala wasikate tamaa. Sawa. Akasema palikuwa na kadhi katika mji fulani, ndio, hamchi Mungu wala hajali watu. Na katika mji huo palikuwa na mwanamke mjane aliyekuwa akimwendeendea akisema, nipatie haki na adui wangu. Naye kwa muda alikataa, alafu akasema moyoni mwake, ijapokuwa simchi Mungu wala sijali watu, lakini kwa kuwa mjane huyu ananiuzi, nitampatia haki yake, asije akanichosha kwa kunijia daima. Bwana akasema, sikilizeni asemavyo yule kadhi dhalimu. Mstari wa 7, na Mungu je, hatawapatia haki wateule wake wanaomlilia mchana na usiku, naye ni mvumilivu kwao? Sema amina, makomando wa Bwana. Nataka niseme kwenye hili kongamano kubwa la Roho Mtakatifu, nimesema nataka nianze na we mbali kidogo, itakapokuwa nashuka kwa Roho Mtakatifu hapo nishuke ukiwa na ujazo na kina cha maarifa ya kutosha. Tunakwenda pamoja watu wa Bwana. Nasema kwa habari ya maombi yenye maana. Yesu katika huduma yake kwa miaka yote aliyokaa duniani, miaka mingapi vile? Miaka 3 na miezi 6, si ndio? Ni miaka 3 kamili, miaka 3 na miezi 6, wana theolojia. Si ni 3 na nusu? Miaka 3 na nusu. Yesu amekaa miaka 3 na nusu hapo kwenye huduma. Miaka 30 chini ya wazazi, chini ya Mariamu na Yusufu. Yesu analanda mbao, Yesu anatengeneza vitanda, Yesu anatengeneza stuli, Yesu anatengeneza vigoda na vitu vingine vinavyofanana na hivyo kwa miaka 30. Alafu miaka 3 na nusu hii Yesu akaitumia kwa ajili ya huduma, kwa ajili ya kazi. Lakini hii miaka 3 na nusu ya Yesu ilikuwa imejazwa, ilikuwa imetengenezwa, ilikuwa imeumbwa, ilikuwa imeuishwa na mambo haya makubwa mawili. Namba 1, Roho Mtakatifu. Namba 2, nidhamu ya maombi kwa jina la Yesu. Sema amina, watoto wa Bwana. Alafu huyu mwamba simba wa kabila la Yuda akayatumia maombi kama silaha ya kupalilia lile wingu la Roho Mtakatifu kwenye maisha yake. Akayatumia maombi kama kicho, akayatumia maombi kama lungu la kuuisha yale mafuta ya Roho Mtakatifu yaliyo ndani yake kwa jina la Yesu. Sema amina, watoto wa Bwana. Lakini usiku wa leo tatamani uyaelewe maombi kivingine.
Sitamani uwe muombaji ambaye utaombaomba tu ili mradi, hapana. Natamani uombe halafu haya maombi yakuletee mafanikio yasiyokuwa ya kawaida. Na leo nitakuongezea kitu hapa, makomando mliokuja usiku wa leo. Hivi unajua ukikaa vizuri hapa kwenye maombi hapa kwenye maombi hapa, hautahitaji kuwekewa mikono ndipo ujazwe Roho Mtakatifu. Hautahitaji uitwe mbele hapa madhabahuni waanze kusema nena, pokea ndipo upokee. Mtu yoyote mwenye kina cha maombi, mtu yoyote mwenye upana wa maombi, mtu yoyote mwenye kicho kwenye hili eneo la maombi, Roho Mtakatifu kutembea ni given, yani ni kawaida. Sema amina, watoto wa Bwana. Mimi nikiingia kwenye ibada kama hivi, wakati wale praise team wanaendelea hapa, yani kama ningekuwa sio mhubiri, manake ibada yangu ilikuwa imeisha hapa kwenye lile wingu la kwanza la praise team, ilikuwa imeisha hapa. Kwa nini? Kwa sababu mtu yoyote anayependa penda kuomba, mtu yoyote anayependa penda kufungua kinywa, mtu yoyote anayependa penda kumwadhimisha Bwana, Roho Mtakatifu kukaa hapo ni jambo la kawaida sana. Roho Mtakatifu kutembelea hapo ni kitu cha kawaida sana, ni jambo la kugusa tu. Na ndio maana nimekwambia na kuanzia mbali, nimeanzia huku alafu nitahitimisha hapo kwa Roho Mtakatifu katika jina la Yesu. Sema amina, watoto wa Bwana. Yesu anajitambulisha mapema. Mwandishi wa kitabu cha Marko anamtambulisha Yesu kama mtu mwenye tabia ya kuomba. Anasema hata alfajiri na mapema akawaacha wanafunzi wakiwa kambini pale, kawaacha huyo akaondoka, akaenda mahali pasipokuwa na watu akaomba huko, na alikuwa na masaa ya kutosha. Na ilikuwa Yesu ilifika mahali alikuwa anabadilisha. Kuna wakati anaomba asubuhi, kuna wakati anaomba usiku. Akiomba asubuhi, maana yake hakuna kitu kinafanyika kwenye huduma. Wewe wanaenda Kapernaum, wewe wanaenda Nazareth, wewe wanaenda Yerusalemu, wewe wanaenda Genesareti, wewe wanaenda popote pale. Kabla hajaenda huko ni lazima kwanza maombi yafanyike. Ile miujiza, ishara, maajabu, viwete wanatembea, viziwi wanasikia, watu wanajazwa, watu wanamuona Mungu. Hii yote ilijengwa na nidhamu ya maombi kwa jina la Yesu. Sema amina, watoto wa Bwana. Sema amina, makomando wa Yesu. Kwa hiyo haya yalikuwa ni maisha ya Yesu. Lakini Yesu kabla hajaondoka, kwenye kitabu cha Injili ya Luka sura ya 18, Yesu anaanza kuwatengenezea msingi ya watu kwamba wanangu, kabla sijaondoka, kile kilichonisaidia mimi kwa miaka 3 na miezi 6, mmeona ishara, mmeona maajabu, mmeona miujiza, mmeona watu wanafufuka. Kile kilichonisaidia nataka nikiache kwenu. Kwenye hii sura ya 18 Yesu anawafundisha hawa jamaa kuomba. Anawafundisha kuomba. Akawachukua, akakaa nao mahali fulani, akaanza kuwaambia imewapasa kumuomba Mungu siku zote, wala msikate tamaa. Alafu Rabi, Yesu ni mwalimu, ni teacher, na walimu wote huwa wana tabia ya kufundisha kwa mifano. Yesu akahisi kwamba hawa jamaa hawajanielewa, ikabidi atumie hadithi. Akachukua hadithi ya jaji mmoja, hakimu mmoja dhalimu na mwanamke mjane. Anasema palikuwepo na kadhi dhalimu na mwanamke mjane. Yule mwanamke mjane alikuwa amedhulumiwa haki yake na huyu hakimu, lakini huyu mwanamke mjane akawa anamuendeendea yule hakimu asubuhi mchana akiidai haki yake. Alafu Biblia inasema huyu hakimu baada ya kuona huyu mwanamke anamjia mara kwa mara, akasema ili asiendelee kuja, nampatia haki yake, nampa kile ambacho anakitaka kutoka kwangu. Kwa hiyo ule mstari wa 7 Yesu anasema kama yule jamaa dhalimu yule jamaa mbaya muovu aliweza kumpa haki yule mwanamke, anasema si zaidi sana kwa ninyi watoto wa Mungu mnaomlilia Yesu mchana, asubuhi na jioni. Afu anajibu mwenyewe, atawapatia upesi sana, atawapatia haraka sana hawa wanaomlilia Mungu aliye hai. Sema amina, watoto wa Bwana. Kwa hiyo unaona yeye mwenyewe kwanza maombi yalikuwa ni maisha yake, lakini anayatoa maombi kwake, anayahamisha kwa wanafunzi, anawajenga wanafunzi nao waanze kuwa na hiyo stamina ya kuomba. Japokuwa kwenye hichi kitabu cha Luka ile Sura ya 11 hawa jamaa walimuomba, wakaambia Baba tufundishe kuomba, Yesu tufundishe kuomba. Kule kwenye ile sura ya 11 akawakalilisha, msalipo semeni Baba yetu aliye mbinguni na nini jina lako tukuze mapenzi yako nini. Kule aliwakalilisha, lakini kwenye hii sura ya 18 akawaingiza serious kwamba sasa ni wakati wa ninyi kuanza kuomba. Na haya majamaa yalianza kuomba hata kabla ya Roho Mtakatifu kushuka. Jamani sema amina watoto wa Bwana. Sikiliza, maombi yalianza hata kabla ya Roho Mtakatifu kushuka. Roho Mtakatifu anashuka kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 2 mstari wa kwanza mpaka wa 4 pale. Lakini haya makomando yameanza kuomba kile kitabu cha Matendo ya Mitume ile sura ya kwanza yote, sura ya kwanza yote wako pale gorofani wanamtaka Mungu na nguvu zake. Alafu sura ya pili sasa ndo Roho wa Bwana anashuka. Lakini Roho wa Bwana alishuka baada ya hawa watu kuanza kuomba. Na mimi ndio maana nimeanza na wewe kwanza na fundisho la maombi, alafu baadaye tutaunga kwa Roho Mtakatifu katika jina la Yesu. Sema amina watoto wa Bwana. Na labda nini maana ya maombi? Hebu ziandike tafsiri hizi haraka haraka. Ziandike hizi tafsiri haraka haraka. Naposema kwa habari ya maombi yenye maana, ziandike tafsiri hizi kwa haraka haraka. Maombi ni mahusiano kati ya mtu aliyeokoka na Mungu aliye hai. Maombi ni mahusiano kati ya mtu aliyeokoka na Mungu aliye hai yanayojengwa kwa mawasiliano ya kila siku. Narudia tena, maombi ni mahusiano kati ya mtu aliyeokoka na Mungu aliye hai yanayojengwa kwa mawasiliano ya kila siku. Mahusiano kati ya mtu aliyeokoka na Mungu aliye hai, lakini mahusiano haya yanajengwa kwa mawasiliano ya kila siku. Kitabu cha Wathesalonike wa kwanza sura ya 5 na mstari wa 17. Wathesalonike wa kwanza 5:17 ni mahusiano kati ya mtu aliyeokoka na Mungu aliye hai yanayojengwa kwa mawasiliano ya kila siku. Lakini tafsiri ya pili ya maombi, maombi ni mazungumzo kati ya mtu aliyeokoka na Mungu aliye hai. Ni mazungumzo kati ya mtu aliyeokoka na Mungu aliye hai. Mazungumzo kati ya mtu aliyeokoka na Mungu aliye hai. Isaya 1:18. Isaya 1:18. Mazungumzo kati ya mtu aliyeokoka na Mungu aliye hai. Isaya 1:18. Kama umeandika nitie moyo kwa kusema amina kwa Bwana. Ni mazungumzo kati ya mtu aliyeokoka na Mungu aliye hai. Isaya 1:18. Lakini tafsiri ya tatu ya maombi, maombi ni hali ya kupeleka haja na mahitaji yetu mbele za Bwana. Ni hali ya kupeleka haja na mahitaji yetu mbele za Bwana. Maombi au kuomba ni hali ya kupeleka haja na mahitaji yetu mbele za Bwana. Ni hali ya kupeleka haja na mahitaji yetu mbele za Bwana. Wafilipi 4:6. Wafilipi 4:6. Ni hali ya kupeleka haja na mahitaji yetu mbele za Bwana. Wafilipi 4:6. Kama umeandika nitie moyo kwa kusema amina. Ninakimbia hapo, kuna mahali nataka nikae. Na ndio maana nimekuambia hivi vitu uviandike, vitakusaidia sana hata baada ya hapa. Namba 4, maombi au kuomba. Maombi au kuomba ni kibali kinachompa Mungu nafasi ya kuingilia kati mambo ya watoto wake. Ni kibali kinachompa Mungu nafasi ya kuingilia kati mambo ya watoto wake. Maombi ni kibali kinachompa Mungu nafasi ya kuingilia kati mambo ya watoto wake. Kibali kinachompa Mungu nafasi ya kuingilia kati mambo ya watoto wake. Hii ni tiketi ya kumleta Baba kazini. Unapofungua kinywa, unapoanza kuongea, unapoanza kusema Baba, unapoanza kuita Yesu, ile ni tiketi ya kumleta kazini. Kitabu cha Mathayo sura ya 7 mstari wa 7 hadi wa 8. Kitabu cha Mathayo sura ya 7 mstari wa 7 hadi wa 8. Mathayo 7 mstari wa 7 hadi wa 8. Kuna maandiko muombaji hutakiwi kuyasoma kwenye Biblia. Kuna maandiko lazima uyameze. Uyameze, na ukishajaa Roho, moja kati ya vitu ambavyo Roho Mtakatifu anatusaidia ni kumeza Biblia. Tunameza Biblia, unatafuna Biblia.
Mimi namshukuru Yesu amenipa neema. Kuna vitabu naweza nikasema content ya kitabu hata sura hata 15, yani sura ya kwanza mpaka ya 15. Najua content ya kitabu ya hiyo sura ya kwanza, ya pili, ya tatu, ya nne, ya ngapi, kwa sababu ile tabia ya kusoma, unarudia unasoma, unarudia unasoma, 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 unasoma mpaka inafika mahali kinakaa kabisa ndani na inakuwa haitoki pale. Mathayo sura ya 7 mstari wa 7 hadi wa 8. Hiyo hatusomi kwenye Biblia, si ndio? Ombeni nanyi mtapewa, tafuteni nanyi mtaona, bisheni nanyi mtafunguliwa. Mstari wa 8 unajaza wa 7, kwa maana kila aombaye hupewa, atafutaye huona, na abishaye hufunguliwa. Kitabu cha Injili ya Yohana sura ya 14 mstari wa 13 hadi wa 14. Injili ya Yohana 14 mstari wa 13 hadi wa 14. 13 inaanza inasema, nanyi mkiniomba neno lolote kwa jina langu, hilo nitalifanya, ili Baba atukuzwe ndani ya Mwana. Alafu mstari wa 14 una maneno machache lakini mazuri, mkiniomba neno lolote kwa jina langu nitalifanya. Imeandikwa hivyo hivyo, sijakosea hata nukta. Ukifungua Biblia iko hivyo hivyo, sijaruka chochote, hata kama angekuwa ameweka pale iko hivyo hivyo. Kwa nini? Kwa sababu kadri unavyoomba, unavyomtakataka Mungu, kuna maandiko huwa yanakuwa kama suti, yanakuwa kama nguo, hayatoki kabisa. Kitabu kama cha Matendo ya Mitume ndio kabisa. Hiyo Matendo ya Mitume ni sura zote. Hakuna kitu utasema kwenye kitabu cha Matendo ya Mitume sitajua. Utasema sura ya kuna kitu ukisema takwambia hiyo ni sura ya 7. Kuna kitu utasema takwambia hiyo ni sura ya 10. Kuna kitu utasema takwambia hiyo sura ya 16. Kuna kitu utasema takwambia hiyo ni sura ya 18. Kuna kitu utasema takwambia hiyo ni sura ya ngapi. Kwa nini? Kwa sababu tumejenga hiyo nidhamu ya kutaka neno la Bwana liwe kwa wingi ndani. Kwa hiyo maombi ni kibali kinachompa Mungu nafasi ya kuingilia kati mambo ya watoto wake. Napofungua kinywa, na hapa niwafundishe vijana, naomba Mungu atusaidie sana hapa. Hata kwenye ibada, utakapotoka hapa kwenye ibada, unapotaka kutembelewa na Bwana, ule wakati wa kumwadhimisha Bwana, ule wakati wa kumtukuza Bwana. Nimesema kuomba ni kibali kinachompa Mungu nafasi ya kuingilia kati mambo ya watoto wake. Unapofungua kinywa, yani usiwe mtazamaji. Wale watu wanaimba, wanapiga vyombo, wanafanyeje, wanalidi, wanafanyeje, wakati wanafanya yale, pambana kuwa sehemu ya kile kinachoendelea kwa matamko yako. Kwa matamko yako. Hapa huwa nasikitika sana. Unaweza ukakuta kuna wakati wingu ni kubwa, Roho wa Bwana ameshuka, unatamani wote waliopo kwenye lile eneo wafungue vinywa vyao waanze kumwadhimisha Bwana. Maana hakuna namna atakuja bila wewe kufungua kinywa. Hakuna namna atashuka bila wewe kusema. Hakuna namna atatembea bila wewe kuuelekeza moyo wako kwake. Kwa unapofungua kinywa, ile hali ya kufungua kinywa inamleta Mungu kwenye maisha yako. Wakisema nyosha mikono, we nyosha mikono. Wakisema piga magoti, we piga magoti. Wakisema sijui paza sauti, we paza sauti. Wakisema sogea, we sogea. Sababu wakati unayafanya hayo, Baba aliye hai anakuwa sehemu ya ibada yako wakati huo, katika jina la Yesu. Na hapa taongezea kitu kwenye maombi, na usiku wa leo kwa sababu tutaomba hapa. Kwenye maombi ya timu kama hivi, hatuombi kwa kunong'ona. Kwa jina yani kama unanena, nena sikika. Kama unaongea unaomba kwa Kiingereza, omba matamko yasikike, yanamjenga mtu mwingine. Yani mimi napokuwa na kile kitendo cha mimi kusema Baba katika jina la Yesu, tembea, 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 huyu kama hakuwa vizuri, haya matamko yangu kwa Bwana yanaweza yakamleta Mungu na kwake. Kuna watu huwa wanauishwa kupitia watu wengine. Ndio maana kwenye uwanja wa maombi ukiwa mkimya, maana yake una roho ya ubinafsi, unawakatili wengine wasikutane na Bwana. Na hata ili roho wa Bwana ashuke hapa, Roho wa Bwana ashuke hapa, hatashuka tukiwa tumekaa kibaba paroko namna hii, hatashuka.
Ndio maana nimesema naanza na nyie mbali kidogo, sijaanza moja kwa moja kule. Hata tembea kwako ukiwa umeganda hivi, una ufarisayo farisayo, una usadukayo sadukayo, una kiburi kiburi fulani cha elimu au una kiburi buri fulani cha fedha, hawezi akashuka. Yaani ili atembee wote mguu pande mguu sawa, hapo inakuwa ni fujo, ni rapo papa rapo papa raka papa iparapa iparapa. Kushoto watu wanaomba, kulia watu wanaomba, mbele watu wanaomba. Vijana wa Kinondoni, vijana wa Kinondoni, vijana wa Kinondoni, natamani sana wakati wa kuomba hapo hakuna kuangalia shati, hakuna kuangalia suruali, hakuna kuangalia sketi, hakuna kuangalia gauni. Inakuwa ni kanisa zima linamlingana Bwana. Na niwaambie Watanzania wa Kinondoni, niwaambie Watanzania wa Dar es Salaam, wakati unafungua kinywa, Roho wa Baba huwa anamwagika, Roho wa Baba huwa anatembea. Natamani usiku wa leo wazaliwe wanawake ambao hawataogopa, hawataona haya kufungua vinywa vyao, hawataona aibu kumwita Baba. Maana unapofungua kinywa, ile hali ya kufungua kinywa ni tiketi ya kumleta Mungu, ni tiketi ya kumshusha Roho. Natamani hata kwenye zile ibada kule mnakotoka, kwenye makanisa ya mahali pamoja, ili Roho Mtakatifu atembee, ili Roho Mtakatifu awahudumie, ili Roho Mtakatifu awajaze wote. Lazima mjue, mjinidhamishe, tengenezeni tabia ya kufungua vinywa ili Baba atembee. Kama unakubali sema fire kwa jina la Yesu. Yaani ule muda ili Roho wa Baba ashuke achukue nafasi kwenye eneo fulani, ni lazima wote mliopo hapo muwe sare. Mnaweza mkawa tofauti kimatamko, lakini muwe sare kwa sauti zenu kusikika. Sauti zenu zinaposikika zinamleta Mungu aliye hai. Sasa hivi tuna kizazi cha watu wachache wenye moto. Unajua ni kwa nini? Kwa sababu vijana wengi wa kizazi hiki, Mungu amenipa neema, utukufu ni wake. Sipendi kuyasema haya mambo, namrudishia utukufu yeye. Amenipa neema ya kuihubiri Tanzania. Nazunguka Tanzania, nazunguka nje ya nchi, makanisa makubwa, kwenye makongamano ya kimataifa, naenda huko kumsema Yesu. Kama kuna kitu nimejifunza kwa vijana wengi kwenye nchi yangu nzuri ya Tanzania, wengi wanajiangalia sana. Wengi wanajiangalia sana. Wengi mablaza mengi, masista duba kwenye maombi. Unaona unaomba kisista du. Unasema Yesu, hao makomando wanashikaje moto mablaza meni namna hii? Wanashikaje moto? Unajua moto hauendi na mablaza beni blaza meni. Moto unatembea na watu ambao hapa kidogo zinakuwa kama zimepaa hivi, zinakuwa kama zimeruka hivi, zinakuwa kama zimetoka hivi, zinakuwa kama hazipo hivi. Alafu wakati unajiachilia unaziona mbingu za mbingu zinatembea hapo. Unamuona mwamba, unamuona simba, unamuona Jehova anatembea hapo. Lakini ili atembee lazima mfungue vinywa. Kama mnakubali semeni fire kwa jina la Yesu. Fungua kinywa. Fungua kinywa. Nasema fungua kinywa. Fungua kinywa. Narudia, fungua kinywa. Kinondoni fungueni kinywa. Kinondoni fungueni vinywa vyenu. Fungueni vinywa vyenu kwa jina la Yesu. Sasa hebu mniambie nyie makomando wa Yesu, hapa Roho Mtakatifu anashukaje hapa? Mniambie. Mniambie. Na naomba mnifuate mimi kijana wa zamani. Mimi ni kijana wa zamani. Mimi. Mnifuate mimi, mimi ni kijana wa zamani. Mnifuate mimi. Mnifuate mimi. Kwenye hili eneo naongea kama Paulo, mnifuate kabisa.
Nifuate kwenye hili jambo. Usijiangalie. Baba, mimi sijiangalii. Vishule vya dunia ninavyo baba. Vishule vya dunia baba ninavyo. Vishule vya dunia vikaratasi ninavyo. Vingi, matakataka ya ninayo. Lakini napofika swala la mambo ya ufalme, yani chochote kinachohusiana na Yesu, chochote kinachohusiana na Mungu aliye hai, chochote kinachohusiana na ibada, siangaliagi hayo. Ndio maana watu wanaisha hivi, yule ni Mahenge tunayemuona YouTube, tunayemuona sijui wapi huko kwenye mitandao, hivi ni yule. Ukinikuta hata kwenye mikutano mimi ya Injili ni mwenda wazimu. Zimeruka. Mimi sinautaka moto nyinyi watu wa Kinondoni. Ni hatari. Unawajua wale watu wa matawi, wale watu wa matawi, wale watu wa kuamshamsha, wamevaa mamizula, wamevaa maviremba mkutanoni, unafahamu? Yale majitu ya amshamsha mkutanoni, yale ya gigi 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 gigi. Unayafahamu wale watu? Wale wa amshamsha, wale wa di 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 di. Hapo kila kitu kipo pembeni hapo. Vishule shule viko pembeni hapo. Hapo ni moto, mwanzo mwisho. Ni maombi yangu Kinondoni, Kinondoni wazaliwe makomando ambao hawatajiangalia, wazaliwe makomando ambao kwenye mambo ya ufalme, kwenye mambo ya Mungu, kwenye mambo ya Yesu wanajitoa na vitu vinatokea. Kama ni wewe, sema napokea kwa jina la Yesu. Ili jeshi, hebu piga picha tu hii. Piga picha. Ili jeshi lote lishike moto. Ile muda wa kuomba, vibinti fire, wakaka fire. Hii mbona inapinduka dakika tatu tu? Dakika tatu tu. Dakika tatu tu. Kuna wakati utukufu kwa Yesu kwenye hayo maeneo naweza nikawa peke yangu kanisani, lakini watu wanaopita nje huwa wanahisi kuna watu hata 30 ndani. Hiyo ni hatari. Hiyo ni hatari. Mtu anapita barabarani, ukianza kuamsha, yani unaamsha popo, unaamsha. Unajua hichi kizazi bado hakijaamsha. Kuna wakati unaamsha, unahisi masikio yamekatika, unahisi mdomo umepauka, kumbe wala mdomo hujapauka. Hiyo ni repo maka iparanakatata jepanatataka itananakataka eterenakataka iparadadadakalatata yetananakanakatata. Hiyo unakaa unaomba, unasimama unaomba, rakatana makonata, unaegemea mahali unaomba, rato nanakata yepananakata yepananata repanamabaka. Hivi ndivyo vitu vinavyomshusha Roho Mtakatifu. Hivi ndivyo vitu vinamfanya Roho Mtakatifu awe halisi kwa jina la Yesu. Na vijana niwatie moyo, nyie vijana wa kiume ambao mjaoa bado, usioe tu ili mradi, angaliaga na fire. Angaliaga na fire. Usiangalie tu viatu virefu, utakula viatu virefu wewe, unaangalia viatu marefu tu pekee. Angaliaga na fire. Kuna wengine hawana viatu virefu, hawana mambo mengi, lakini moto upo. Wewe unaangalia tu, unaangalia chuma cha moto, unaangalia kile pale, unasikilizia kile pale. Alafu ukiona kazi wa mwenyewe kukitokea, unamshtua mkurugenzi wa tawi pale kwamba baba mkurugenzi, nimekiona kile chombo pale kimeshika moto kile, vile vile alivyo, moto kwa moto, hapo mambo yanakaa sawa. Sio tu unaangalia angalia vitu, unaangalieni na moto. Mimi mwenyewe nilikuwa mjanja sana kwenye hili eneo. Nilitulia nikaangalia. Siku moja naenda kuhubiri, maana mimi nimeoa hapo ninapohudumu ndo nimeoa hapo hapo. Yaani nahudumu kwa baba mkwe. Baba mkwe anasema nahudumu. Hii nayo ni hatari ya mwaka, nahudumu kwa baba mkwe.
Baba mkwe anasema huyu jamaa hatari. Alikuwa anajifanya anakuja kuhubiri, kumbe alikuwa anamvizia mtoto wangu. Sisi tulikuwa tunajua anahubiri, kumbe siku moja nimetua pale kwenye ibada ya WWK, wamenialika. Nikafika pale, sijaoa kijana, naangalia hapa. Ta, ta, ta. Nikamkuta anaimbisha moto, anaimbisha moto mkali. Ta, ta, ta. Mimi naangalia, Roho Mtakatifu ananiambia wife huyo hapo. Naambia acha, sio mwenyewe, sio mwenyewe, sio mwenyewe. Huyo hapo. Alafu kila akiimbisha, lile kanisa ni kubwa. Kila akiimbisha mimi nimekaa upande wa huku. Ile kufumba macho, unajua ukifumba macho hujui mwelekeo, hujui kama umegeukia huku umegeukia. Kwa hiyo kila akigeuka anajikuta amegeukia upande wangu. Ta, sha, sha, huyo hapo. Huyo hapo anaimbisha. Nikasema labda hii ni kiki ya kuimbisha tu peke yake, kwa sababu leo ni ibada ya maombi, taongoza na maombi, kwa nitamuona kwenye maombi. Wa kwenye maombi nikamkuta kule pembeni, tunawafahamu wale wa kama ngonjera vile. Nikasema huyu si ndo mwenyewe pale. Pap. Alafu nikaenda, nilipoenda nilipoona nisichukue muda mrefu, nikaenda ta kumpa sound ta ile nani namna gani watu wa rohoni, unajua moto na moto ukikutana hamnaga kusubiriana. Akasema yani nilimwambia nakupenda, nataka nikuoe, ulifikiria sema subiri niombe? Akasema na mimi hivyo hivyo hivyo, hamna kuomba wala hakuna kusubiri kuomba, maana si moto kwa moto, si moto kwa moto. Anawaombea vijana wa Kinondoni, kamateni moto, shikeni moto, moto watawale, moto wamiliki, moto waongeze. Kama mnapokea semeni fire kwa jina la Yesu. Natamani humu ndani wazaliwe mabinti wa kufurukuta, majitu ya fire, majitu ya fire. Mzuri ndio mrembo, vaa smart, weka viatu vyako, mapafyumu ukiweza wewe weka, lakini sisi moto tunaangalia fire. Je, fire lipo? Fire lipo? Fire lipo? Fire lipo? Na baba mkurugenzi walinitabiria wakasema Mahenge huyu ana moto moto kwa sababu hajaoa. Akioa moto utapoa. Moto umepoa hapa. Subutu wewe. Subutu. Yo bendera bado inapepea, inapepea asubuhi, inapepea mchana, inapepea jioni, inapepea usiku wa manane. Kama na wewe unaamini, sema tena fire kwa jina la Yesu. Walinitabiria mambo magumu kweli. Huyu ana moto kwa sababu hajaoa. Akioa moto wote. Sababu ndo kama nimelishwa pilipili baba mkurugenzi. Yaani safari ndo niko tayari hata kufa, mnichinje mniue kabisa. Ndio moto, yani ndo angwele angwele hatari. Hii nahubiri hapa ni mwezi wa pili na nusu. Mwezi wa pili mfululizo non stop. Hiyo mkoa kwa mkoa. Ta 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 kanisani mfululizo hivi. Sina muda wa kupoteza. Natoka hapa asubuhi 12 na ubiri. Saa 3 niko pale Ilala na ubiri. Ni kazi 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 kama vile nakufa kesho. Sina muda wa kupoteza. Maombi ni kibali kinachompa Mungu nafasi ya kuingilia kati mambo ya watoto wake. Sema amina watoto wa Bwana. Sema amina makomando wa Yesu. Na unautaka moto, unataka Roho wa Bwana atembee na wewe, lazima hapa pakae vizuri. Tafsiri ya tano ya maombi, andika haraka haraka. Maombi ni ibada. Zaburi ya 42 mstari wa kwanza hadi wa tatu. Maombi ni ibada. Zaburi ya 42 mstari wa kwanza hadi wa tatu. Ni ibada, 42 mpaka 3. Lakini kuna hii tafsiri nyingine naipenda. Tafsiri ya baba yangu marehemu Mchungaji Mlaponi alinipaga hii tafsiri hii. Hii nimeitoa kwa baba yangu yule. Komando wa Yesu amelala katika Kristo Yesu. Maombi ni kuomba. Maombi ni kuomba. Maombi ni kuomba. Yalikuwa anasema huwezi ukayaelewa maombi mpaka umeanza kuomba. Yaani ukianza kuomba ndipo utakapoyaelewa maombi. Maana maombi ni lile tendo lenyewe la kuomba. Lile tendo lenyewe la kuomba ndio maombi yenyewe. Kwa hiyo ukimuuliza maombi ni, maombi ni kuomba. Nimeichukua, nimetembea nayo kwa muda mrefu sana hii kitu. Jamani, maombi ni kuomba. Maombi ni kufanyeje?
Nataka mkutano mzima, maombi ni wanawake peke yenu, maombi ni hizo sio sauti za makomando wanawake jamani, maombi ni haya. Wanaume wenzangu nitieni moyo, maombi ni ehe. Lakini tafsiri ya mwisho kwa leo ya maombi, maombi ni vita. Maombi ni vita. Maombi ni vita. Maombi ni vita. Waefeso 6:10, maombi ni vita. Waefeso 6:10 hadi 12. Maombi ni vita. Waefeso 10, Waefeso 6 mstari wa 10 hadi wa 12. Wakorinto wa pili sura ya 10 mstari wa 3 hadi wa 5. Wakorinto wa pili sura ya 10 mstari wa 3 hadi wa 5. Ndipo utaelewa kwa nini nilikwambia uandike. Utaelewa kwa nini nilikwambia uandike. Hivi vitu vitakusaidia sana. Jua humu ndani wahubiri ni wengi, na mwenye hatimiliki ya hivi vitu ni Roho Mtakatifu. Ukisikia sehemu kulipua, wewe lipua tu. Ni vya Bwana hivi, sio vya mtu. Sema amina watu wa Bwana. Maombi ni vita. Na hapa mnielewe wenyewe makomando wazuri. Ni vita, na ni vita kweli kweli, ni vita kushinda hata ile vita ya Russia na Ukraine. Kizazi hiki mambo mengine yote ni rahisi kufanyika. Nyie wote mashahidi hapa. Mambo mengine yote shetani ameacha mepesi sana kufanyika. Mepesi kufanyika. Kucheza ni kazi. Kucheza ni kazi. Kucheza ni kazi. Hata mimi mwenyewe napenda kucheza, najijua napenda kucheza. Ni miongoni mwa wachungaji ambao wanapenda kucheza kwenye sifa kanisa zima, wakati mwingine nabaki mwenyewe nacheza, namchezea Bwana. Hata sielewagi yale mafundisho ya wahubiri ambao wamepitiliza wokovu kuliko Yesu. Kucheza sio mnamchezea Mungu, sio mnafanya ni matakataka, usitakai kusikia mafundisho ya miemko. Tunacheza. Yaani tunacheza, ukisikia kucheza cheza, tembelea mpaka kichwa. Na hautakuwa wa kwanza. Ukisikia kucheza kutembelea mpaka tumbo kwa Mungu aliye hai, we cheza. Sikilizeni nje, sisi kwenye vigodoro hatuendi, disco hatuendi, tumetolewa huko kote. Sio kwenye maklabu huko hatuendi, kwenye vinini nini kule hatuendi. Sasa tunachezea wapi jamani? Tunachezea wapi? Alafu tumetoka kule kwenye kusimama hivi tunaganda kama sanamu hivi. Tumekuja huku cheza. Yaani we cheza, ukisikia kufanya hivi, ukisikia hivi, ukisikia kuruka, we cheza. Hivi hapa mimi nimesahau, na kwenye ibada utanikuta na zana zangu hizi mbili. Yaani hizo ni popote unaponikuta lazima unikute na zana mbili. Vuvuzela na vuvuzela langu kubwa na filimbi yangu kali hiyo kama ya waamuzi ile marefa ile. Kwa kuna wakati nalipuliza, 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 nikichoka kupuliza vuvuzela naanza kupiga filimbi. Nikichoka kupiga filimbi nina libendera langu naanza kuzunguka na libendera lile, libendera, libendera, Yesu, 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 Yesu. Na inakuwa hivyo, baadaye unashangaa ulikuwa unazunguka, kumbe muda mrefu umeshapigwa ngwala, umekufa kule, unanena tu kwa lugha huko, huko na Mungu. Kwa hiyo kizazi hiki kucheza sio kazi. Kucheza sio kazi jamani. Kucheza sio kazi. Kufanya hivi ni kazi. Siku hizi step vyepesi vyepesi vingi. Ile naenda na nyuma tena. Nakuja na mbele tena. Nakuja tena na nyuma. Hapo tena. Hapo tena. Na praise za kizazi hiki zinatutikisha, utasikia tena tena. Rudi tena. Cheza tena. Hapo tena. Hivi ni rahisi kabisa hivi. Si yale magwalagwala, si manini manini yale. Si rahisi tu kabisa. Vile vitu ni rahisi tu kabisa. Lakini hawa hawa wanaocheza wanaruka, uambie haya sasa twende prayer point ya kwanza hiyo. Prayer point ya tatu ndio utakuta wengine wanazurula zurula huko nje. Lakini likisikika tu kusongi huko ile tin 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 tin, tayari wameshaingia wote, wako hapo ndani. Hapo ni hatari, hapo watu watayari watacheza, wakuvunja watavunja manini yale madude dude yale watavunja na nini. Lakini we uanze kuambia haya tunakamatanga, tunalishikanga, wote utaona usingizi usingizi tu, analala analala. Ni vita player, ni vita. Once unakiona chuma cha Bwana kinasukuma player, unakiona chuma cha Bwana kimefungua kinywa Kinamwita mwamba simba wa kabila Yuda. Ujue hicho chuma kimeshinda vigingi vingi kwa jina la Yesu. Naomba nikuambukize hilo na uipokee wakati nasema kwa habari ya maombi yenye maana. Naomba nikuambukize hilo. Usikubali kuzima kwenye uwanja wa maombi. Usikubali kuzima. Unataka kutembea na roho mwingi, usikubali kuzima. Utukufu kwa Yesu. Hivi vitu nikiwa chini siwezi kuvisema, na visema hapa kwa sababu nafundisha. Nilimuomba Mungu, nimwambia Baba, nipe stamina ya kuomba masaa 7 8 stop. Kuna wakati mnanipa maiki kama hivi, naanza kuongoza mkesha saa 5, narudisha maiki saa 11 asubuhi. Hapo katikati hakuna nyimbo, hakuna pambio, hakuna nini, hakuna surprise panda, hakuna matangazo, sijui ya section, sijui katibu anasemaje, hakuna. Hiyo ni twende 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 twende, makomando twende twende twende, kamata anga, kamata anga, amsha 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 amsha, omba omba omba. Niliomba hii neema, nikasema Mungu, kwani naishia masaa 3 na kata? Kwani naishia masaa 2 na kata? Kwani nachoka? Kaambia Baba, sitaki, nataka masafa marefu. Ndio maana watu wanauliza, Mchungaji Mahenge, unawezaje kuongoza maombi mwezi mzima kwa stamina ile ile, kwa punch ile ile, kwa nguvu zile zile, hauchoki? Unawezaje? Unawezaje? Unahubiri kwa nguvu, unaombea watu, unaongoza maombi, lakini hata miezi 3 4 huko madhabahuni. Hii kitu ni neema ya Mungu, lakini neema ya Mungu haijawahi kutuzuia kupambania vitu vitokee. Neema ya Mungu haikuondolei wajibu. Kuna mambo anayafanya Mungu, kuna mambo anayafanya wewe. Unataka uwe na umbali kwenye eneo hili na Roho wa Bwana akutumie, ni lazima ukate shauri kwa jina la Yesu. Nikaanza nikienda kwenye mkesha. Hawa vijana wakati wanasoma sasa ndo mtakuwa mnakumbuka. Mwenzangu nilikuwa kwenye mazoezi yangu. Nikienda kwenye mkesha, kwa nakuwa nimejipanga toka nyumbani kwamba hawa ile mikesha kasfeta mingi, utasikia mchungaji, tumekupa dakika 40. Mimi moyoni nasema nitawakomesha 40, subiri kitakachotokea. Moyoni najua mimi hapa ni masaa 5. Hiyo ni masaa 5. Nasukuma prayer. Inasukumwa hiyo. Wanaleta vikaratasi, narudisha, mpe mjomba wako. Si muda mchungaji, peleka kule. Kuna nini? Omba, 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 omba. Afu pakichanganya pakiwaka. Sema kamanda, funga milango, funga milango, funga milango. Twende, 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 twende. Kuna wakati unawatoa nje, unawaingiza ndani, ni kuomba. Nani amekaa, nani amekaa, nani amekaa, muamshe, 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 muamshe. Alafu kila wakikuangalia hawaoni kuchoka, hawaoni kutindikiwa, hawaoni sukukata, hawaoni pumzi imeondoka, yani bado upo kwenye masafa namna hii. Haya mambo ili yatokee lazima ukate shauri kwa jina la Yesu, na inawezekana kabisa. Kuna wakati unavichoka viwango vile vile, vimaombi vya nusu saa unavichoka, nachoka. Kuna binti yangu anaitwa Esther. Yule mwanamke yule yuko Dodoma makao makuu pale kwenye idara ya umisheni. Chuma kile kitoto kile kibinti kile ni hatari. Yaani akianza kuomba, kuna wakati wote mule ndani mnaacha kuomba, mnaanza kumwangalia kama sinema. Maana spidi aliyoanza nayo, ule moto alioanza nao, kama alianza saa 5, maana yake mpaka saa 9 yuko hivyo hivyo tu. Hiyo angalii mtu usoni wala nini. Ni hivyo tu. Imakaka, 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 imakaka. Nimeclaim hadi namna yake ya kunena. Imakaka, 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 imakaka. Akiona hapa tunagongana gongana, anatafuta njia nyingine tena ambayo agongani na mtu. Kinaomba kile kidana, kinaomba kile kidana, kinaomba kile kidana, kinaomba kile kidana, na Mungu anatembea. Wakati anaendelea yale, huwa anamwambia Yesu, kwa nini wasiwe wengi? Kwa nini wasizaliwe wengi? Kwa nini wasiwe wengi? Mabinti ambao hawataogopa, mabinti ambao wana shauku ya kukua, wana shauku ya kuongezeka. Kuna wakati unamwambia Yesu, haya masaa mawili nimetembea nayo kwa miaka 5, ili ni sali moja Nimetembea nalo kwa mwaka mzima. Haya masaa 3 nataka kutoka niende masaa 4. Wa masaa 4 anasema Baba, nataka kutoka niende masaa 5. Wa masaa 5 anasema Yesu, nataka kutoka niende masaa 6. Wa masaa 6 anasema Yesu, nataka kutoka niende masaa 7, 8 mpaka 10 ikiwezekana, kwa jina la Yesu.
Na muda mzuri wa kuomba niwafundishe hapa, hata wahudumu wenzangu wengi wamefeli sana. Huwa wanaomba mpaka wao wawe kwenye maiki kuongoza, wengi wakiwa chini ya waombi, wengi mafarisayo wakiwa chini. Ndio maana wahudumu wengi stamina ya kuongoza maombi ya masafa marefu wengi hawawezi, kwa sababu huwa wanasubiri wavute, wasukume wakiwa kwenye nafasi ya maiki. Sikiliza, kama kuna muda mzuri wa kutengeneza stamina ya kuomba kwa masafa marefu ni ule muda unaoongozwa na mtu mwingine. Unaomba kwa uhuru, unaomba kwa upana, unaomba kwa kina. Kuna mahali wakanizuia, watumishi wenzangu wakanizuia, nikaambia nyinyi mnanizuia, mjui mimi nilikotoka. Wamenizuia maana si wenyewe wanaomba wametulia tu hivi. Sasa jamani, eji nianze kutulia hivi mimi jamani, nitazeka, nitakufa kabla ya wakati. Nianze kwenye eji nianze kuomba hivi na kwenye eji. Nitakufa kabla ya wakati.
Hii ni eji ya kusukuma prayer. Hii ni eji ya fire.
Hii ni eji unaomba mpaka unahisi kuchanganyikiwa, kichwa kimeruka. Wakanisitisha pale, wakasema mtumishi, tafadhali una fujo sana, unatugonga. Maana si unajua ile wengine ile, si unajua tukianza kuomba wengine tunatofautiana. Ile amsha, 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 amsha. Alafu kuna wakati unakuta kuna makomando wamelala. Huwa na staili yangu ya kuamsha watu, huwezi kujua kama naamsha watu, lakini ndio naamsha. Yaani wakati naomba najifaa kama nimehama njia, naanza kupita kama repoka parababa repokorobosaka repokorobobobosa rapakarabababa, wote wanaamka, wote wote wanaamka. Sasa wengine wananistopisha, acha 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 nini wewe vipi? Sukuma prayer. Yaani hata tukikaa hivi baba, yaani kama hutaki utaomba tu, maana mate atakurukia nini, utaomba tu. Ile repo pakaraba shama baba parabas kila makara, utaomba tu, utaomba tu. Na nataka wazaliwe watu ambao hapa mkianza kusukuma, mkianza kusukuma, mkianza kusukuma, ukianza kuomba, kile kitendo cha kusema omba, unaliona kundi linaamka wa, likishaamka wa, kushoto watu wanaomba, kulia watu wanaomba, mbele watu wanaomba, nyuma watu wanaomba, wengine wamelala, wengine wanapiga magoti, wengine wamesujudu, lakini wote tunaomba kwa jina la Yesu.
Nataka moto wake. Jenga nidhamu ya kufungua kinywa. Fungua kinywa na usione haya. Maana nabii wa kwanza wa maombi yako, nabii wa kwanza wa maombi yako ni wewe mwenyewe. Na huwa nawafundisha watu, yani kabla Mungu hajayaamini maombi yako, jifunze kwanza kuyaamini wewe. Kwa wakati wa kuomba usione aibu. Kuna mwingine huwa anaona aibu kwamba nikifungua kinywa kwanza kuomba watu wataanza kuhisi labda naongea mapumba pumba, sinaomba maombi ya ajabu ajabu. We omba. We omba. Omba. Namkumbuka kijana mwenzangu anaitwa John Peter. Mungu ambariki mchungaji mwenzangu yule. Tumenoana sana za chuma unoa chuma. Chuma unoa chuma. Yule komando anavuta. Kuna watu wanavuta prayer. Unafahamu kuna watu wanavuta. Kuna watu wanasukuma prayer. Kaa kule, huu mfano huu anautoa sana. Sitakuja kusahau hii kitu. Yaani kwenye mikesha kama hii tulikuwa tunashindana. Namwambia mwanangu John Peter, mimi
Usiku ule lazima nitoboe, na tunaambiana kabisa masaa 4 hiyo mwanzo mwenga, masaa 4 komando, naamsha. Wewe utalala kabla yangu, naye ananitishia sasa mimi mwenyewe. Sasa mimi siendi masaa 4, mimi napiga masaa 5. Kwa tunakuwa kwa hiyo kwenye mkesha mimi simuangalii Suzi, simuangalii Joseph, simuangalii, namuangalia yeye tu. Maana ndiye ambaye ulikuwa ni mashindano ambayo ni kama ujinga, lakini ujinga uliotupa stamina ya kuomba kwa muda mrefu kwa jina la Yesu. Sasa jioni Peter unaomba hivi na mimi naomba hivi. Peter nawe unaomba katika jina la Yesu. Baba asante. Karabo sakarabababo ramo korobo karabababa shetere bobo bobo bobo. Hapo siangalii mtu. Shepere mimi na yeye rakontere bobo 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 shapara baba baba. Kuna wakati unamwangalia kama ameamsha sana, unakaza tena repo kapara baba baba shitana bakolobota yapa masaya na katika rapo korobo kanama shapandara baba baba baba. Alafu kuna wakati ili kumuonyesha uko fiti ukiwa karibu yake unaombea hapo hapo rapa karababa shetana baba baba baka rakatara baba baba. Masaa yanaondoka, unakuta sala kwanza limeondoka, sala pili limeondoka, sala tatu limeondoka, sala nne limeondoka, sala tano limeondoka. Ni maombi yangu humu ndani, wazaliwe watu wenye mapafu makubwa, wazaliwe watu wenye stamina kubwa, wazaliwe watu wenye mwendo mkubwa. Kama ni wewe sema napokea kwa jina la Yesu. Wazaliwe watu wenye mapafu makubwa. Kuna wakati watu wanauliza, we Mahenge umefunga sabufa humo kwenye mapafu, umefunga spika? Ambia hamna spika, ni swala la kumng'ang'ania Mungu. Mnang'ang'ania Mungu. Nilikuwa na maombi ya hapa room kama haya mlionayo wakati wa corona. Nilikuwa nachukua vijana wa chuo, wa vyuo vikuu maeneo mengi, hao ambao wanabarikiwa barikiwa na hii huduma. Nilikuwa nawachukua wakati serikali imezuia mikesha na nini. Najifungia nao. Na ninawaambia usiku wa leo ni masaa 6 non stop, hakuna kutoka. Kama ni haja nenda kabisa. Tukiingia tumeingia. Nafunga milango hii, natulia nao mule, nakaa nao mule. Vijana wa UDSM wengine wa wapi huko ardhi sijui wapi wapi wapi, wengi nilikuwa naama nao, naama vituo. Kuna wakati nakuwa nao Mbezi, kuna wakati nakuwa nao wapi, kuna wakati naenda nao mapolini, nakaa nao huko. Tunaomba, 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 tunaomba. Nikiona kuna mmoja akasinzia, unakuwa wa kiume mpaka unawapakata. Unakuta kuna wakati umeweka kijana mmoja hapa, mwingine amelala hapa, mwingine amelalia miguu yako kule. Ni remokata imananaka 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 itamokaina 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 itamokaina. Kuna wakati unawaangalia, ukiona wamechoka unawainua, unawaambia wanangu, shikaneni mikono, mkumbatie mwenzako, omba naye. Unaomba wale watoto, wanaomba wale watoto. Lakini kati ya wale baadhi yao leo hii Mungu anawatumia sana. Leo hii ni vyuma vya moto, ni majitu ya moto. Sijitukuzi kwenye hii madhabahu. Boaz Duncan Mwaitalako, huyu mwimbaji, tumekaa chumba kimoja, tumekaa chumba kimoja. Na mimi nilikuwa mchungaji wake wa maombi kwenye chumba cha maombi pale Mwanza kwa miaka 8 kabla hajawa Boaz huyu. Boaz yule ambaye hata kwenye praise team walikuwa wanamkataa, maana yeye alikuwa amemaster kwenye mambo ya kwaya, mtunzi wa kwaya. Lakini aliniambia, Peter Mahenge, mimi nikijiona najiona mwimbaji mkubwa, najiona mtu wa ibada, nayaona mataifa, watu wa kila kabila, watu wa kila rangi wanamwabudu Bwana. Kaambia Boaz, usiogope, inawezekana. Wakati huo mimi mwenyewe una hata nafasi ya kuhubiri kwenye shemasi, au uaminiwi hata kwenye ibada tu ya familia huwezi kuhubiri enzi hizo. Na mimi namwambia Boaz, naiona huduma kubwa mbele. Namuona Mungu akinitumia kwa ajili ya uamsho, Mungu akinitumia kwenye mambo ya Roho Mtakatifu, mambo ya maombi na nini. Tukaanza na aliniongezea wivu kile chuma cha pua Boaz Duncan akiingia kwenye chumba cha maombi mpaka leo hii nasema, Boaz, niwekee mikono, mwenzako nimechuja kidogo, wewe ume maintain moto, viwango vyako ni vya juu. Linaomba lile limtu, linaomba huyo Boaz, na mnafahamu na ile rafuzi yake ya Kinyakyusa, akianza ile mama, baba we baba we baba we baba we baba, linalia. Yaani mtu yuko barabarani kule, yuko chumbani, wote mnajua Boaz Duncan Fungia kwenye chumba cha maombi. Anaweza akaingia saa 1 asubuhi baada ya morning glory ya kanisa. Anaingia saa 1, amemaliza morning glory ya kanisa, anaingia kwenye ya kwake. Hiyo ni saa 1 mpaka saa 10, chuma cha Bwana kipo mule ndani. Ndio huyu akitokea, ninakupenda Yesu, wote flat chini. Lakini kuna chuma kitaimba hapo, Yesu astahili. Mnaangalia Mungu yuko wapi? Hayupo. Jibo 9:60, hamna chochote kinachotokea. Nataka mapinduzi hapo. Lazima uchukue gia kubwa kwa jina la Yesu. Huwa namwambia komando wangu Boazi, naambia komando Boazi, wakisema wapite mbele waimbaji wenye sauti, baba wewe hautapita. Hautapita. Mafuta. Mafuta. Na niwaambie kizazi hiki kinataka mafuta, maana sauti si nyingi. Sauti si nyingi. Mafuta. Mafuta. Sasa hapo unakutana na kitoto kina sauti nzuri, anaimba kwa ubora, alafu Mungu mwingi, Mungu mwingi, jitu la kuzamia. Tuko tunaambukizana wivu ule. Ambia Mungu tupe wivu. Kuna wakati unajisikia vibaya ukiona umetumika, alafu huduma kavu, ukiona umetumika hakuna kilichotokea, ukiona umetumika hakuna mageuzi yote. Ilikuwa inatutesa, inanyanyasa ndani. Boazi anaingia kwenye maombi, anasema Baba nisamehe. Mwambia Boazi, unatubu dhambi, umeanguka dhambini gani? Baba, nimetumika chini ya kiwango. Nimetumika chini ya kiwango. Nirehemu Baba. Nirehemu Baba. Wale watu walikuwa wengi, watu walikuja kuabudu, lakini Baba hawajafikia kwenye yale matarajio yao. Ni mimi sikuwa vizuri, ni mimi hapo anaweza katumia lisali zima. Yule jamaa linaomba, linaomba, linaomba. Maombi yanaporudi mahala pake, hakuna kitu utashindwa wewe katika jina la Yesu. Maombi yanaporudi mahala pake, hautasubiri pokea Roho Mtakatifu. Yaani we mwenyewe wakati umefungua kinywa, atashuka, atatembea na atakujaza katika jina la Yesu. Sema amina, watoto wa Bwana. Nasikia kumaliza na hiki kitu hapo chini, andika mambo ya kufanya ili kupandisha viwango vyako vya kuomba. Mambo ya kufanya. Nikupe mambo matano ya kufanya ili kupandisha viwango vyako vya maombi. Mambo matano ya kufanya ili kupandisha viwango vyako vya kuomba. Yazingatia haya mambo, yatakusaidia sana. Jambo la kwanza, hakikisha haumalizi siku bila kuomba. Namba 1, hakikisha haumalizi siku bila kuomba. Nataka kuchochea moto. Hakikisha haumalizi siku bila kuomba. Hiyo ni namba 1. Hakikisha haumalizi siku bila kuomba. Namba mbili, fanya tathmini ya maombi yako ya kila siku. Unataka kupandisha viwango vyako vya kuomba au viwango vyako vya maombi? Namba 2, fanya tathmini ya maombi yako ya kila siku. Fanya tathmini ya maombi yako ya kila siku. Yaani ule usiku unaanza kuangalia, asubuhi niliomba nini? Kama mchana niliomba, niliombea kitu gani? Kama usiku nimeomba, nimeombea kitu, au nataka niombee kitu gani? Ile itakusaidia kukua na kuongezeka. Fanya tathmini ya maombi yako ya kila siku. Lakini namba 3, jinidhamishe kuomba hata katika kipindi ambacho, hata katika kipindi ambacho, hata katika kipindi, jinidhamishe kuomba hata katika kipindi unachodhani hauhitaji kuomba. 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 Kuna wakati unaweza ukahisi kwamba huhitaji kuomba, na kama kuna wakati wa hatari sana ambao unatakiwa kuomba ni ule wakati ambao unadhani mambo yote ni shwari, ule wakati wa amani. Watu huwa hawashambuliwi nyakati wanazoomba, huwa wanashambuliwa nyakati ambazo hawaombi, zile nyakati ambazo wanaona kila kitu kimekaa vizuri, kila kitu kinaenda sawa. Kwa hiyo jinidhamishe kuomba hata katika kipindi unachodhani hauhitaji kuomba. Sema amina, makomando wa Yesu. Lakini namba 4, kila siku tamani kukua na kuongezeka katika eneo la maombi. Kila siku tamani kukua na kuongezeka katika eneo la maombi.
Namba 4, kila siku tamani kukua na kuongezeka katika eneo la maombi. Utakupandisha viwango vyako vya kuomba. Kila siku tamani kukua na kuongezeka katika eneo la maombi. Ndio hii nilikuwa nasema, kama ulikuwa kwenye nusu saa unamlilia Bwana kwamba nataka nitoke kwenye nusu saa, nalitaka lisaa. Nilikuwa kwenye lisaa, nataka kwenda kwenye lisaa na nusu. Nilikuwa kwenye lisaa na nusu, nataka kwenda kwenye masaa mawili. Na hapa naomba usiudharau mwanzo wako. Mungu anauheshimu sana mwanzo. Hata kama ni dakika 15, dakika 20 zile zile kutokea pale, amini kwamba naweza nikatoka hapa nikaenda viwango vikubwa katika jina la Yesu. Sema amina, makomando wa Yesu. Kila siku tamani kukua na kuongezeka katika eneo la maombi. Lakini tano na mwisho, jambo la tano, ili kupandisha viwango vyako vya kuomba, jenga nidhamu ya kuomba angalau mara mbili kwa siku. Jenga nidhamu ya kuomba angalau mara mbili kwa siku. Jenga nidhamu ya kuomba angalau mara mbili kwa siku. Jenga nidhamu ya kuomba angalau mara mbili kwa siku. Jenga nidhamu ya kuomba angalau mara mbili kwa siku. Miaka ya nyuma wakati nakuja hapa, nyuma huko wakati nakuja hapa, nakumbuka ilikuwa ni 2018 kama sijakosea. Kwa mara ya kwanza nimekuja hapa 2017 kama sio 17, ilikuwa 2018, nikitokea chuoni pale Global. Siku moja wakati nakuja hapa kwenye pikipiki akanipandisha kijana mmoja ambaye nilikuwa namtumia mara nyingi napokuja huku natumia pikipiki yake. Yule kijana alikuwa na sigda hapa, ana sigda ile ya wale watu wanaoswali swali na nini. Siku ya kwanza kanibeba kunileta hapa, sijamuuliza chochote. Siku ya pili nikamuuliza, nikamwambia mbona wewe una sigda hapa hii umeipataje? Yule mtu akaniambia maneno magumu sana. Akasema, nyie mtumishi wa lokole, nyie wazembe wazembe, nyie hii hamwezi kuipata hii. Hii tunaweza sisi kuipata, sisi tuko serious. Ni wale majamaa wa swala tano. Ikabidi niingie ndani, nikamwambia wewe unawezaje kufanya maombi mara tano kwa siku? Akasema mtumishi, panga pangua, iwe mvua, iwe baridi, iwe joto, iwe jua, iwe vyovyote vile, ni lazima hizi mara tano nizitimize. Ila nyinyi hamwezi. Akasema nyinyi walokole mna maneno mengi lakini hamwezi. Hamwezi. Ikabidi nijitie moyo. Na kumbuka hata nyakati zile nakuja hapa nimewahi shuhudia, nikajitia moyo. Nikamwambia sikiliza, mimi ndani ya miezi 6 ijayo nitakuwa na hiyo sigda. Kwa bahati mbaya mpaka leo imepita miaka 7 sina hiyo sigda. Nilikuwa namtisha hapa, naambia ndani ya miezi 6 ijayo nitakuwa na hiyo sigda, nataka nianze kuamsha na mimi kuomba na kusujudu sujudu hivyo. Sababu nyie mnamwabudu Mungu msiyemjua, sisi tunamwabudu Mungu tunayemjua. Sasa hata kama mnamjua nyie wavivu sana. Na ni kweli sisi wavivu. Jamani, ni kweli sisi wavivu. Naomba nirudie tena hapa, sisi wavivu tunajionea huruma sana. Tunajionea huruma sana. Siku moja tuko Kariakoo, hii kipindi cha mfungo wa Ramadhani unaenda kuanza kesho kutwa tu hapo, baadaye hapo utaanza mfungo wa Ramadhani. Tumeshuka mwendo kasi pale Msimbazi, tunaingia kwenye ile sheri ya Msimbazi polisi pale karibu na kituo cha polisi, kile sheri hapo, kile kinjia kinaingia hapo kule. Nimeongozana na mtu mmoja, tunaenda naye, tunaenda naye, tunaenda naye, tumefika mbele, nimefika mbele nikashangaa siko naye tena. Nikasema mbona kuna mtu nimeongozana naye muda mrefu mpaka nikazani tunaenda eneo moja, mbona simuoni? Kugeuka nyuma hivi, kumbe ametafuta kieneo pembeni. Ameanza hapo. Kaishainama hapo. Inapigwa ya kwanza, inapigwa ya pili. Barabarani Kariakoo wote tunaona pale. Inapigwa ya tatu. Huyu anainuka. Huyu anainuka. Na mnajua ile ibada haitakiwi kupungua dakika 15. Kwa kile chuma cha Bwana kwa dakika 15 yuko pale. Di di. Watu tunapita, nikaama upande tuliokuwa naye, nikaenda ng'ambo ya pili. Ona watu walivyo nizamu na maombi kwa Mungu asiyemjua, Mungu wa giza, wanamtafuta. Na ndio maana huo wanavuviwa kwa kiwango ambacho wako tayari hata kujiua kwa ajili ya imani yao, kujilipua na mabomu kwa ajili ya ile imani. Nikasema Yesu, hii neema tukiipata sisi hata robo tu, hata robo tu. Mimi nawaambia huu uamsho ilikuwa ni haraka sana. Lakini uamsho unachelewa kwa sababu tunajionea huruma. Yule jamaa ameomba pale, kaomba pale. Na muangalie hivi, nataka kuchukua simu nipige, labda nichukue ka video fulani, naogopa watu watasema namna gani huyu mtu anamchukua mtu video wakati anafanya ibada na nini nini. Kamaliza,
Jipukuta, kajifuta, huyo safari. Wakati huo kuna Mkristo ambaye hawezi kuomba hata mara moja asubuhi. Anaanza siku hajaomba. Tuna makomando, anaanza siku, yani ile siku inaanza, ile siku ya Ijumaa kama ya leo vile, inaanza hajaomba kabisa. Komando wa Yesu, nisikutie moyo. Kama umefikia level hiyo, hiyo ni level ya kufungwa kwa viwango vya juu sana. Yaani umefungwa kwa kiwango ambacho haufurukuti. Ukiona huwezi hata dakika 10 tu, 10 tu kusema na Bwana kabla hujaendelea na majukumu mengine ya siku. I say, nisikutie moyo na zile injili za uongo. Umefungwa, furukuta, toka hapo kwa jina la Yesu. Lakini ukiona chuma cha pua kinalala, hakuna kuomba wala nini, komando, askari, hiyo wewe umekaliwa kabisa. Wamekaa wanafanya na vikao hapo hapo, wanazunguka na kuzunguka hapo hapo, yani wewe ni mateka kabisa. Umefungwa hata dakika 15 huwezi kuomba. Dakika 20 zile za Baba nakushukuru umenipa siku mpya, kabla sijaendelea na mambo mengine najiweka wakfu mikononi mwako, naweka wakfu shughuli zangu, mambo yangu, siku ya leo ibariki. Ukiona umefungwa hata kwenye hiyo, komando, imba, shika mpaka makenchi, wewe ni mateka wa adui. Ubiri, luka, shambulia, siangusha ngome, ni mateka wa adui. Baba mkurugenzi, yani ukiona baba unabutua neti ngwiri ngwiri imeshashuka, hamna hata dakika 5 za maombi, baba umefungika. Ndio maana sasa unakuta hata kanisani ukisema omba, nyewe fuatilieni makanisani, kila mmoja anajua anakotokea, wewe fuatilia ule muda wa kuomba. Unakuta robo tatu ya kanisa, kama sio kanisa zima, wengi wanashangaga shangaga tu. Unaona wengi wanaangalia angalia, wengi wana miayo mingi. Kwa nini? Kwa sababu wamefungwa, hawawezi kufurukuta. Nilienda kanisa moja nisiliseme, mahali fulani hapa hapa da. Yesu alinipeleka, mimi nilijua naenda kuhubiri, kumbe nimepelekwa kufundishwa maombi. Kwa mara ya kwanza natanguliwa mhubiri kuomba na kanisa kabla hajaliruhusu kanisa liombe. Ile kusema simameni, kumbe alivyolifundisha kanisa yule mtu, yani kile cha kwambia ukimaliza kuhubiri ukiwaambia simama ni kama umewaambia omba. Mimi sijatoa maelekezo ya kuomba, nikashangaa vibibi tayari rakabaka rabaka. Sasa wanaomba nini? Mimi sijawapa maelekezo, sijakaa sawa hivyo hivyo. Waliponiona nashangaa, wakajua labda nimetindikiwa. Nikashangaa mchungaji ameitikia kwenye kiti kule kule, ile maiki ya kwenye kiti, nikamwona omba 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 omba. Yani kumbe ile hali ya mimi kushangaa kupigwa na butwa, akajua nimetekewa na adui. Kumbe mwenzake anashangaa kanisa ambavyo limekamata moto, hakuna anayemwangaliaji angaliaji, hakuna. Hilo huko tunakotoka kwa mchungaji wako Joshua Kaduma kule juu Mbezi, hilo ni hatari. Huku sasa tuna huruma, huku ugenini, maana ndo nina mwaka bado ni mgeni na mwaka na miezi, kule nilikaa sana, ilikuwa ni hatari. Tukikuta mtu ameganda tu, maombi yamewaka moto, baba mtumishi wameganda, lazima twende tukamtikise. Wewe vipi, unatuloga? Unatuloga? Basi tuloge. Maana moto umewaka, wewe peke yako umeganda hivi, unatuloga sasa. Moto umewaka, kanisa zima watu wanaomba, wewe umekaa hivi. Basi watu tunawafu, basi tuloge, loga kabisa, sogea mbele, loga. Maana kanisa zima limekamata moto, wewe peke yako umeganda, unaangalia hivi. Na unasikia kabisa tamko ya makamanda, makomando, tikisa waliozubaa, tikisa waliozubaa, tikisa waliozubaa. Na ninapenda hizo kazi. Ni kama unatafuta kabisa. Nani amezubaa ule wakati wa fire? Maana watu tunatamani fire. Likishawaka fire, moto ukishawaka pale, kanisa zima linakuwa sare. Yaani watu wote, hakuna wa kunyamaza, wote unaliona kanisa hili. Nazipenda zile kelele zile za maombi. Yaani ni kama mvua inanyesha hivi. Kama mvua inanyesha hivi, ile mvua ya mawe. Alafu kuna wakati huwa tunaweka mic pembeni. Naomba tunaweka mic pembeni. Huwa napenda sauti za Sauti ya mtu kama mtu, maana unapojisikia ile inatia nguvu sana, unapojisikia mwenyewe. Nashangaa mtu anaomba anajisikia mwenyewe, unaomba, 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 unaomba. Nashika tena mic kidogo kama dakika 10 ngapi, ukichochea unaiweka pembeni tena. Watu wote kanisa zima. Kule niliko sasa hivi naona kwa sababu ya ugeni wasije wakasema huyu mgeni alafu tayari keshaanza mambo yake. Lakini huku nilizoeleka. Hata hapa wale wa zamani mnajua hapa. Mnaelewa wale wa zamani mnaelewa. Hapa. Na kanisa likishawaka moto, kuna mahali nilipigwa kipepsi na mwanamke mmoja nikasema sio alikuwa anaangusha ngome gani. Unajua kuna watu wakianza kuangusha, yani akianza kupiga ile wakati wa kupiga, piga piga piga. Sasa si unajua tunakatiza hivi. Nilikula kipepsi kimoja. Kila ikitaka kwenda hawezi pita. Ile njia nikawa nabadilisha, nikitaka kwenda huku napita huku. Maana anapita kama umeme. Unamuona tayari kashapita. Akimwona huyu anapambana na mizimu ya wapi huyu? Migumu namna hiyo hiyo mizimu. Unamuona tayari kashapita tayari. Kasharudi. Nalipenda kanisa la namna hiyo. Na baba, kanisa la hivyo kuna wakati hatutamfundisha Roho Mtakatifu. Yaani atakuwa anashuka tu. Anatembea tu. Anamwagika tu. Anatembea tu. Hebu piga picha niwaonyeshe kitu hapa. Simama makomando. Ndio mnachajiwa hivi, mtatoka nyie hapa makanisani huko kutafukuta huko, mtapasuka mpaka watawafungia. Watasema mna roho ya uasi. Nawaambia. Maana kuna wakati vijana wakifumukaga sana huwa tunaambiwaga tuna roho ya uasi. Si unafahamu machechi mengine na wenyewe mnatuzinguaga huko. Tumewaka tuna roho ya uasi. Sasa tunaasi nini wakati tunaomba jamani? Vitu vingine bwana. Kuna mahali tumeamsha, mimi nimetengeneza jeshi kambi kambi, majitu makomando, saa 8 usiku tupo. Tumeamsha. Hey, wakatuwekea vikao wazee wa kanisa. Kuna watu wana roho ya uasi humu ndani, maombi yao wenyewe hatuyaelewi, ni kama wanatumiwa na roho nyingine, sijui nini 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 nini. Tukazima, tukatulia. Ila sasa hivi hamna wa kunizima. Walinizima enzi zile. Zamwi, hamna wa kunizima. Zamwi, yani zamwi unasema, unavimba, unapasuka, unabomoka, unarudia tena unasema, yani ndo kama hamna tena. Ule zamwi ilikuwa ni uchanga na udogo udogo ule na nini. Zamwi hamna wa kuzima. Baba, yani hamna wa kuzima. Unaelewa? Kuna makanisa mengine wanaambia msiombe kwa sauti. Ombeni kidogo kidogo. Unapoomba kwa sauti una disturb wengine. Mimi mtajua wenyewe. Mimi ni rebobo sabo, perebobobobo, sebobobobo. Mtajua. Sasa ukiomba kwa sauti unaharibu connection ya maombi ya wenzako. Kwa hiyo wote mnakuta kanisa zima kama masanamu. Kuna wakati unasikia huku Roho wa Bwana anafukuta, unatamani ufungue kinywa, kile ukitaka kufungua kinywa unakumbuka lile neno usiombe kwa sauti. Mambo yanazimaga moto. Unakuta kanisa zima lote kama misukule. Sasa unauliza hao wanaomba wanawanga. Mkurugenzi, naomba mnifikishie haya mambo. Mimi nimewaambia nahubiri, mimi dakika zangu za mwisho hizi potelea kote ndo nahubiri hivyo. Na kanisa linakuwa fire, fire, fire. Nilikuwa Mbeya huko, nilikuwa Bukoba, nilikuwa pia hapa katikati, nilikuwa na ziara za mikoa, nilikuwa na mikoa kama 8 7 huko kwenye ziara zile. Makanisa yalikuwa yanakamata moto, yanashika moto, watu wanaomba ni rumbi rumbi, mpaka mchungaji anauliza, anasema hao wamelishwa. Naambia hamna walicholishwa, hawa wamekutana na Mungu. Yani kanisa ni fire. Sisi wengine ni mashabiki wa fire. Yani kanisa linapokuwa fire, ile unaona kila mtu ndo tunapenda. Lakini kidogo mmeitwa kikao fulani jioni, Amosi, Jumatano tuonane, kuna kikao cha dharura. Tumepewa taarifa hii, huu ni mwezi wa 3 mfululizo. Mna maombi ambayo kila tukiyachunguza ni kama yana roho ya uasi ndani yake.
Yaani kama kuna kitu mnataka kutengeneza, yani kuna sumu mnasambaza. Sio sasa, sasa hivi ni too late. Sasa zamani walikuwa wananizuia sana. Nimezuiliwa mimi baba. Mimi nimeomba mpaka maombi ya kutamalaki wakaniambia mimi ni kichaa Mwanza, nazunguka Nyamalango ile. Kuna wakati moto unawaka usiku, naacha kanisa, nazunguka Nyamalango ile, natamalaki kwamba Baba umetupa Nyamalango yote ile Mwanza. Enzi hizo niko St. Augustine University Park. Naomba, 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 naomba. Unashangaa baadaye umeitwa. Una roho ya uchochezi. Una roho ya uchochezi. Unaacha. Sio zamu hii. Sio zamu hii. Hata pale nilipo hakuna muda wa kupoteza. Nikisikia kuamsha wasikie mpaka watu wa nyumba ya 90 watasikia. Yaani kivuviwa kama naona navuviwa kuomba kwa sauti yangu yote taomba. Na kijana ni mwiko kuombaomba kama mzee hivi. Kijana umri huu sasa hivi na miaka 28, 30 na miaka 35, 40, naanza kuomba kama na miaka 70. Ule umri acha waombe wazee ambao wametembea na Mungu muda mrefu. Wenyewe Mungu ni wazi wazi tu. Dakika tu wenyewe wakikaa tu hivi basi ameshashuka. Sio sisi, sisi ni mpaka tuvute sana. Baba tembea, Baba shuka, Baba tenda, Baba fanya. Na ya maanga ya Afrika ni tofauti na yale maanga ya Ulaya. Msiigeige maombi ya Ulaya Ulaya yale. Haya maanga tofauti, yale come out, come out. Hili sio anga la come out, hili ni anga la toka, achia, toka. Wewe unaiambia msige maombi yale maanga yao yale hayana. Sisi tumekulia mizimu mizimu matambiko. Maanga unaiambia mzimu wa kikinga we. Come out. You come out. You come. Mzimu wa kikinga subutu. Madude ya Kinyakyusa yamekaa miaka. You devil. You devil, you devil, you devil, you devil, you devil, you devil. Huku unaamsha, huku unaamsha. Nasema huku tunaamsha. Huku tunaamsha, msigeige maombi mama. Wewe baba, mna nani vijana hii kizazi natamani wachanganyikiwe na Yesu huyu. Wewe hivi unaweza kukamata anga hivi. Ili anga hili wenyeji wanajua lilikuwa tata hili. Hili anga mlilopo hili. Hili lilikuwa anga sumbufu hili. Msilione sasa hivi mnang'aa mnatalala humu ndio ni nini nini. Lilikuwa anga tafu hili. Yaani hakuna maeneo magumu nimewahi hubiri Tanzania kama anga la Makongo. Haya, hili lilikuwa anga jiwe hili. Sasa hivi naona neema tu, neema tu. Neema tu, neema tu, neema tu, neema tu. Baba nyuma. Si mnaona uwepo? We nyuma hapo ilikuwa hatari hapa. Kuna kambi unaweza ukapiga hapa linakurudia mwenyewe tu. Kaa kama jiwe, kaa kama jiwe hapa ndani hapa. Hili sasa hivi lakini lianga hili. Makomando wa zamani si mnalijua anga lenu, mnalielewa? Wa Makongo Makongo nyosha mikono juu, si mnaelewa anga lenu nyewe huko? Wewe si unalielewa hili anga? Hili anga ukikaa vibaya umebebwa. Hili anga sio mchezo. Kuna maanga ni hatari. Sasa ngoja niyaorozeshe maanga hatari hapa. Kama unatoka hayo maeneo jipange. Sio maanga kama unaabudu huko ndo yale maombi yenu malaini laini yale. Ndio maana unakuta vikanisa vinadumaa, lazima moto uwake. Msasani. Umeliona anga lilivyopinda lili? Yale maanga tata hayo. Hayo ni maanga tata. Hayo maanga mnarogana mchana kweupe. Msasani. Ile ndumba mchana kweupe. Kijito Nyama. Kwanza ona tu eneo jina lenyewe Kijito Nyama. Maanga hayo matata hayo. Yaani lazima maburudoza wawepo. Lile kanisa lenu la Mbezi Mtoni, kule Mtoni lile, maana ni anga moja lile wote. Hatari pale. Lakini kuna anga nyie mnaonaga kama ni wazungu, lakini ile anga ni hatari, linaita Kawe. Ile Kawe. Ile Kawe ile. Watu wa Kawe punga mkono, mtakubaliana na mimi kule sio kwepesi. Au uongo baba, au niseme nikawa naongea tu. Lile anga sio jepesi. Sasa maeneo kama hayo yanahitaji majitu. Aha, kuna anga mnalionaga la kimjini mjini, lakini nalo ni tata, na nilienda hivi karibuni Kinondoni. Mnaliona la kimjini mjini, lakini pale patata pale panahitaji power pale, panahitaji fire pale. Ile Kinondoni, wangapi mnafahamu Kinondoni? Watu wa Kinondoni mnaelewa. Nilipita pale kwa sababu nikikaa madhabahuni sinajua, napoongoza maombi unajua kabisa hapa hili eneo hili, hili eneo hili, unaelewa.
Sukuma prayer. Nataka kutembea na mafuta mengi ya Roho Mtakatifu, sukuma prayer. Sasa hebu ona hiki kitu. Ongezeka na wewe mwanangu hapa. Ongezeka hapa komando. Na wewe ongezeka hapa. Ongezeka hapa. Alafu nyinyi viongozi wangu, makomando wangu, viongozi baba zangu nyinyi, njoeni hapa mnanisaidia kuhubiri mwenzenu. Njoo hapa Msasani. Njoo hapa. Nyinyi wa Msasani na wajua. Barikiwe sana. Njoo hapa nawe. Mbona Msasani alafu unakuwa mpole? Usiwe mpole. Njoo hapa. Safi kabisa. Nyie kaeni hapa katikati. Kaeni katikati hapa. Aha, haya njoo hapa baba. Njoo baba. Babangu njoo hapa. Ongezeka hapa. Na nyie makomando njoo hapa. Askari njoo hapa. Muone hiki kitu hapa. Muone hiki kitu hapa. Ndio tunachokitafuta hiki. Kikitokea hiki Roho Mtakatifu amekuja. Yaani kikishafanyika hichi maana Roho Mtakatifu amekuja. Njoo ongezeka baba. Ongezeka hapa kwa makomando. Alafu niwaombe nyinyi hapa. Nyinyi akakundi haka. Nendeni nyuma kabisa kule. Nendeni nyuma kwenye ile kona nyuma kule. Kimbieni. Kimbieni nyuma kule. Kwenye kona ile ya kule. Asante hapo. Mwazini njoo. Mwazini njoo, mtu wa vita. Huyu naye ni miongoni mwa watu wa vita hao. Amepambana vita, hata mkiona kuna vitu vingine anavipakata sasa hivi. Amegombana na mengi mpaka ameanza kupakata. Safi kabisa. Na nyie makomando wa sale wa Kijitonyama ni sale. Nendeni nyuma pale Kijitonyama. Nendeni nyuma pale. Sasa hapo wekeni kama kiduara kidogo, na hapa kama kiduara kidogo, hapo kiduara, kule nyuma kama kiduara kidogo, na kule na anzeni kuomba, msishikane mikono. Anzeni kuomba, anzeni kuomba, yani ombeni vyovyote mnavyoweza kuomba. Anzeni kuomba. Pale waombe, pale waombe. Pale waombe, sauti yako isikike. Sauti yako isikike. Watu wa nyuma kule ni wasikie mkiomba. Sauti yako isikike kwa Bwana. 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 Fungua kinywa, sema na Bwana. Fungua kinywa, sema na Bwana. Shakana marama kana mai. Shakana marama kana mai. Kanisa linapofungua kinywa ni lazima mwenye kanisa aje. Kanisa linapokubali kufungua kinywa ni lazima Roho wa Baba aje. Kanisa linapokubali kuomba kwa ujasiri, linapokubali kuomba kwa bidii, linapokubali kuomba likiwa linajua nini linafanya, lazima Roho wa Bwana amwagike. Roho wa Bwana hajamwagika kwa sababu bado hatujaomba kwa kumaanisha. Tumejionea huruma sana. Rakanabakanama. Fungua kinywa hapo. Fungua kinywa hapo. Once unafungua kinywa, hata mazingira yanabadilika. Unapofungua kinywa, mbingu zinakuwepo hapo. Unapofungua kinywa, Roho Mtakatifu anakuwepo hapo. Na utashangaa kuna wakati unajazwa hata bila kuwekewa mikono. Ndicho kinachotokea kwenye haya makundi haya. Endelea kuomba hapo, omba hapo, sauti zisikike. Naweka maiki pembeni, nataka sauti za waombaji zisikike. Sauti yako isikike. Remo kosi karababababaraba shaparababaraba. Kanisa zima simama, kanisa zima simama. Shakana baba baraba. Leo utajazwa Roho kwa namna ya tofauti. Shakana na kanabo. Hebu nyosha mikono yako juu, nyosha mikono yako juu. Wanatengenezwa waombaji hapa, linatengenezwa jeshi. Kama kuna mtu amezubaa, ni wakati wa kumtingisha, ni wakati wa kumtingisha. Nataka tuingie kwenye uwanja wa maombi. Nimeanza na wewe mbali, ili Roho Baba akupe wivu wa kuanza kuomba tena. Roho Baba akupe wivu wa kuwasha moto tena. Roho Baba akupe wivu wa kufanya mapinduzi kwenye ile eneo la maombi. Roho Baba akupe wivu wa kutaka kutumiwa naye. Yokoloboka. Ukiwa umenyosha mkono wako juu, hebu fuatisha maneno haya. Sema, Bwana Yesu. Nataka useme kwa sauti kubwa na kwa imani kubwa. Kuna kitu kinatokea kwako ni kikubwa, na nikufundishe mapema. Wakati unaomba usidili na macho ya watu, usidili na mtu mwingine anafanya nini.
Watakupoteza kwenye lengo. Leo nataka umaintain kuomba mwanzo mwisho bila kupoteza mwelekeo. Nyosha mkono wako juu, sema Bwana Yesu, Bwana Yesu, asante kwa neno lako, asante kwa sauti yako. Yesu, niko tayari kuomba. Roho Mtakatifu nisaidie kuomba. Roho Mtakatifu nisaidie kuomba. Nataka kuomba sawa sawa na mapenzi yako, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Usiku wa leo naangusha kila kiambaza kinachonizuia kuomba. Naangusha kila ngome inayozuia maombi yangu kwa jina la Yesu, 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 kwa jina la Yesu. Hebu anza kuangusha kila kiambaza hicho kinachokuzuia. Anza kuangusha kwanza, anza kuangusha, anza kuangusha. Niwaone makamanda wakitembea, niwaone makamanda wakitembea. Yokotolobo, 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 yokotolobo. Sauti yako isikike, sauti yako isikike, sauti yako isikike. Washa moto, washa moto, washa moto, washa moto, washa moto. Kule nyuma makomando, kule nyuma makamanda, makamanda. Washa moto, washa moto. Makamanda, makamanda. Fungua kinywa, ni masaa ya kuamka tena. Yokoloboka, yokoloboka. Huo uzito, huo uzito, huo uzito, huo uzito, hiyo roho ya uzito, hiyo roho ya uzito, hiyo roho ya uzito, pangua, pangua, pangua kwa jina la Yesu. Yokoloboka, yokoloboka. Wanaume washa moto, wanawake washa moto. Usishangae, tayari hapa ndani pamebadilika, tayari pamebadilika. Ukiweza kutembea tembea, ukiweza kukimbia kimbia. Yokoloboka. Nimekwambia leo utajaa roho wakati unaomba, utajaa roho wakati unaomba, utajaa roho wakati unaomba. Usikubali kukata, usikubali kukata leo, usikubali kuchoka, usikubali kuchoka. Washa moto, washa moto, washa moto. Hizo roho zinazozuia nguvu ya maombi, aya, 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 pangua. Yokolobobobo. Kinondoni ni saa ya kuamka. Waombaji amka, waombaji.